Wacha niulize before wapeleke mkate.
Eh.
Mshaijipata kwa uwanja sasa tu unaelewa.
No. No.
Do you think it should happen?
No.
Mbona?
No, no, no.
No, no, no.
Tuko na heshima zetu. Wacha tupendane tu hivyo.
I'm not comfortable. Papa, 2mbili for life, 2mbili for life.
For life, 2mbili for life.
Nani anapikanga chai ama nyinyi upika chai hivi pamoja nyi wote?
Nipia nini? Ile kusema ukweli, mara mingi ni mupikaga chai.
Walai.
Mageto pakibe. Ero ng'ato donge miti kiera to erine. Kikelo naga kikelo ne ng'ato.
Hey.
Kino linda mama. Kikelo naga kikelo ne ng'ato. Kino linda diera. Chonene uko nyago mogir ng'ato. Kendo naponi kang'eyo ni mara mara makata.
Hey, hey, hey. So guys, I'm going to Githurai 44, you know? Naenda Githurai 44 kutembelea one amazing family. You guys, I know you love them. Na they were hosted with like they were hosting by Obinna. Na they had an amazing story. Na nikasema mbona nisiwaonyeshe, mbona nisiende confirm kama ni ukweli. Takid Master. So guys, I'm going to visit Takid Master. As you know, Takid Master said that he's the legit polygamous man with over 10 kids. You guys, over 10 kids. So he's been waiting for me hapa Githurai. Githurai. Takid Master. Hapa kuona Takid Master here in Githurai 44, kuja hapa Naivas. Pia tuchukue kitu moja mbili. Unajua this guy is polygamous. I think ni ule if I'm not wrong. So Takid Master ako na mabibi wawili wale wanajuana. Sikia, hebu mulika hapo mbele. I think ni yeye. Mimi unajua sioni fiti. I can't see fiti. Man like Takid. Yeah. Mzee mzima. Nakuona hapo na mandume.
Na
Yeah. Wacha nitolee na
Ni mara mara makata tin.
Jaji nakuwa na kelele.
ndio huyu bwana.
Mimi swali yangu niliuliza tu, mbona unajiita Takid?
By the way, hiyo swali ndio ulikuwa umeuliza. Nakumbuka hiyo swali.
Hao wote ni wako?
Hadi niko huyu ndio first born hapo. Huyu ni first born wa Mariam, wife wa pili.
Oh.
Alafu huyo ni third born, then huyu ni second born.
Third born.
Hao ni wa Cecilia sasa.
Eh? Yaani uko na Mbogi Genje nzima.
Na hata sijaibeba yote buda. Sijaibeba yote mazee.
Acha nimwekee.
Sijaibeba yote.
Unasema hujaibeba yote.
Sijaibeba yote hiyo.
Alafu mtu anaweza dhani sasa like hawa ni mabro.
Hivyo ndivyo wao husema, wanasemanga hivyo. Wazee wote husemanga ni mabro nini. Hawajaielewa hiyo.
Ulianza mchezo kitambo bana.
Wazee lazima ukuwe rada bana. Nairobi kabla ifike time yenye unaweza chezewa pia, we cheza alafu. Lakini 2mbili si hata wewe ni hivyo bana. Ama ni mimi peke yangu.
Maziwa.
Unajua kitu ni baba, nilicheki kwa comment hapo nini ilikuwa IG Nairobi Gossip.
Instagram.
Alichapilia juu akasema unajiita Taki na uko na mbugi ya watu 10. Sasa nikaona hao ni Taki sasa.
Hawa sasa ndo mataki dawa we.
Sasa nikaona ulikuwa unataka nijiite Taking. Taki maana yake kuna maana yake.
Ama tadad. Tadad.
Tada. Tada. So lakini unajua hizi isha.
Yaani umepita age ya kid sasa.
Taki maana yake ongata iko.
Director, hiyo light iko fiti ama utakaa inside? Unajua hiyo jua. Unaona poa?
Inaona poa.
But jua ndio ile kama inside hivi. Kwa hapa na mzee Takid umesema mawaifu ni wawili.
Ni wawili.
Unajua nilikuwa napitia comments pale, wasee wana doubt sana, wanashindwa sasa huyu jamaa ni ukweli anaishi na mawaifu wake wawili, ni ukweli anaishi na hao watoi wote.
Kwa nyumba.
So mi wakanituma niambie, ambia Takid twende utuonyeshe lifestyle ya Takid.
Ndio hii sasa. Ni ile tu simple buda.
Si ndio?
Kitu iko watoi na mambo zetu ukiangalia ni mambo nayo iko tu chonjo, iko tu chonjo.
Manze, manze, manze.
Hata wenye wanaongea Taki do si polygamy ni ya matajiri. Unajua vile niliwa challenge mimi kwa comment section hata mimi. Wamesema vizuri polygamy ni ya matajiri. Sikatai.
Na mimi nimekaa kwa polygamy.
Wacha tuongee tukikwaga maziwa hapo. Si ndio? Baba.
Na mimi kwa polygamy.
Wacha uchukue simu ya kwangu.
Jifa production.
Hello.
Ungeniambia hata ningekaa na basi.
Yeah. Niko Githurai huku namalizia kushoot.
Bana.
Huyu jamaa mwenye ako na watoto sijui 10, sijui tatu, whatever.
Kuja na 14 seater manze.
Wewe bro, aliniuliza nikamwambia yenyewe jo, vile umesema ni matajiri, nimekaa kwa polygamy 25 years na wa kwanza, wa pili tumekaa naye kwa polygamy 22 years.
Si nikimalizia ni kucheck. Juu nikimalizia naingia tao. Sijui ita take how long. Nishaanza kushoot. Nimeanza.
Meaning that mi mwenyewe basi ni tajiri.
Ah.
Sika umeelewa?
Yeah.
Manze, kwa kwanza ku maintain
Na si
Siwezi.
kama ku maintain, unajua as long as unaweza hata maintain bibi mmoja bro, au umekafunga.
ndio? Na imagine for the past hizo 20. Can you imagine that?
Manze.
Bro, hata niko sure wewe ni mtu wa chai.
Mimi nakwambia nimetii mbaya, mimi nimetii kaa
Na mimi ni mtu napenda, mimi hupenda brown bread bana.
Brown. Sasa nyinyi mkula bread ngapi hii familia yote?
Hii familia tunakula bread kama kwa siku tunaweza kula nne, si ndio?
Kama ngapi?
Na wewe ukiona hii mbogi kabla watu hiyo base na
Kwa hao wawili kwanza hii ni yao.
hii ni yangu na mawaifu. Hao ndio wanapenda brown. Hawa saa hao nachushiaga hapo.
Oh.
Ai, bado brown inakubalika.
Nitapiga brown leo.
Sasa 2mbili pia yuko.
Ongeza moja.
Lazima tuongeze moja.
Ongeza moja hapo. Manze hii familia ni wangu.
Sasa ni maziwa ziko. Ni mkate tu tuko tunachukua.
Oh, mko na maziwa.
Tuko na kila kitu kwa nyumba, maziwa tuko na box, maziwa ziko.
Kuna mpaka yangu.
Mujipanga. Ukiwa na polygamy lazima ujipange. Lazima ujipange na ujue.
Ama kuna kitu kingine mnadai? Unajua mzee anaweza kuwa anajibonga.
Yeye ameuliza. Tumesikia mtu bila ameuliza, si mimi.
Mimi ndo nimeuliza.
Kamejibonga.
Wewe unadai nini?
Monster hapo ndio kiena
Yes.
So guys, tulizima kamera kidogo, kuna jamaa alijaribu kuletea mzee Takid hapa manzee. Oh, nini ujinga. Lakini tumemhandle. Hizo ni parts zenye hatutakangi muone. Bana, kumbe ni mkali kung fu.
Mimi ni mkali lakini hatutrainingi kupiga se.
Yeah?
Tunakuwa na discipline, hatuwezi piga se.
Hata nimeona vile umemhandle.
Sasa umeona hata vile nimehandle, nimemwambia tu buda kwa mpole, lakini lazima tu muambie.
Alafu kwa wapi huyu kijana? Huyu kijana naye huyu.
Unajua pia, wanajua hawezi leta vurugu, wanajuaga hivyo. Mazee 2mbili amewafanyia mambo hapo.
Kama si mimi kumshikilia.
Bana, tunapea tunasema shukran, shukran sana.
Wazee bana jo. Kwa hivyo 2mbili hata wewe bado unaweza ninilinda boma mingi sana, nimeona hiyo.
Bro, manze mimi niko na maboma. Wewe si unanijua tu.
Najua hiyo story.
Lakini hawa vijana, wazee sasa ndio nimeget kuzaa mapema.
Security ni muhimu.
Security hawa. Hawa vijana ni hatari.
Security naye
Vile ume defend mzae.
inabaki.
Kwanza ule mwenye anajifanya hayuko kwa hii story. Jamaa ametaka
Lakini discipline muhimu, hata tukitrain hatupigi wasee, discipline muhimu.
So wote mwa train.
Wametrain kutoka the age of 3 mpaka saizi. Taekwondo, kickboxing hizo zote. Ni ma black belts na ni ma coach. Lakini ikifika ni kuvuruga watu hatuvurugaji, si wanga watu wa amani. Juu inasemekana the better martial artist you are, the better peacemaker you should be. And that's why mtu kama mimi hata siwezi kuguza. Nitakupoint nikwambie tu buda kuwa mpole, lakini kuvuruga siwezi.
Taekwondo inataka
Yeah, siruhusi.
Cheki buda kuwa mpole.
Siwezi weka hizo. Ile tu kwa mdomo alafu story inaisha.
Hakuna kitu kama hiyo bana.
Serious, lakini ukinikanyaga sana, no, you only defend yourself if your life is in extreme danger.
Unaacha msee na black eye.
Hapo ndio una defend yourself. Hata hao walikuwa wanamtisha tu wangefanya kitu.
Oh.
Lakini ingekuwa
Funguka
Lakini ule naye kaa si
sasa ni danger.
ingefunguka.
mimi kumshikilia.
Angempiga kofi.
Alikuwa, unajua ni first born, na ni aje huyu jamaa na point buda na
Na walkie talkie.
Ukito.
walkie-talkie mazee bana.
Bana ile naye ni
Na story ilikuwa ishaisha.
Alafu unajua sasa wengine ni ma lethal weapon bana, wengine ni ma walking lethal weapons. Lakini sheria pia ituruhusu. Ituruhusu.
But iko sawa guys, eh? Sisi tumewawachia on your behalf bana. Hapo ka ilikuwa kidogo mpaka sijika.
The meaning of takid master.
Takid master.
Niona live.
So guys, wacha tuende. So tutafanya aje? Unajua gari ya mwezi ingia wote.
Hii hatuwezi ingia wote, so
Ingia.
Tutaifanyaje?
Si mtatupata mbele.
hao wengine sijui kama hapana.
Ni mbali sana, tunaweza tembea tuache moti hapa.
Tunaweza wacha moti hapa?
Nyinyi mngeingia naye.
Hapana. Ili tuende tu moti, tuwafollow, watatufollow tu mdogo mdogo.
Si ndio? Sawa.
Si ndio?
Sawa fiti.
Kwa hiyo mimi niingie, niende
Wait.
Si wewe ndio mziza.
Wewe ndio mziza.
Acha tuingize hapa.
Unajua kuna vitu mob. Kama hata mimi ni walk.
Njoo let.
Nekee side.
Yeah.
Mashu.
Mimi nitakaa hapo nyuma tu.
Taingia na ile side nyingine.
Sawa. Tuingie kwa mbele huko. Kaa mbele.
Mbele.
Kaa mbele.
Hii gari yetu
Na hii celebrate kuna siku utanisaidia.
lazima tuichape one time.
Very soon itajipa.
Lazima tuichape one time.
Ni mara mara.
Ni Jaluo, we ni Jaluo number 1.
Prince. Vibaya kwanza. Hilo kaka yao mpe hiyo.
So Mashu, sijui utaiwekaje hapo. Utaiweka hivyo. Au vijana hapo uko na security manzi.
Lakini walikuwa wanataka kufanya mess ingine inge trend sana bana, hiyo mess bana.
Manzi.
Eh? Okay, mi sipendagi uni bebe nikaa utaeza maneno vile. Jukaa ni maneno tunaijua buda. Discipline ndio tuko nayo.
We.
Kama sio place nini, saa zingine unaweza discipline kidogo ni muhimu. Unajua juu amekuja pia kama alikuwa amejitambua mbaya.
Yeah. Unajua the thing is huyu ashazoea wale waoga. Ajui sisi like hizi streets zimetumess up bro, mpaka we fear nothing.
Yes. Yes. Hiyo ni ukweli.
We fear nothing.
Hiyo ni ukweli.
Yani hata mi hata I don't even fear death. You get the point?
Vile inajileta jilete tu.
Bro, ikikam ikam.
Ikikam ikam.
Unajua I'm sure one day nitadedi, but mudhani ati ni death imeni defeat.
Yeah.
No.
Na huku juu ni vile mwambia wasee, alafu hata ukidedi ujuagi ukidedi.
Ni ile nimeifuata kwenye iko. Manze.
Wasee wenye wamebaki ndio ujuaga nani ameenda.
Ndo feel the pain.
Si wewe ujuagi. So kuna vitu zingine watu fanya, yenyewe haingizagi.
That's why you should. So inafaa tu uishi life yako tu yani. Pain.
Lakini nimekuja kunotice the reason why watu wengi humia, hawajui kujidefend, kusema pana hivi ndivyo iko, hawajuagi. Twende tu straight.
Okay,
Hiyo ndio kitu nimegundua.
Ah.
Pale hawajuagi kusema, lakini mi hujisimamia buda. Ai, mi hujisimamia, mu kuambia hivyo vile umekaa. Si hata juzi nilikuwa hapo fanya shopping ya msichana wangu ya birthday. Na imagine mi muenda mara kadhaa hadi huyo wa 16 years.
Msichana mkubwa wako? Oh.
Wako kwa nyumba tukiingia hapa.
Oh, hapa.
Hapa pole pole.
Naingia pale kwa Takid Master. Lakini we naye ni Takid man.
Ehe.
Umesema hakuna at no point mama washai fight hivi nini disagreement.
Ah, hawajawahi.
But disagreement zile ndogo ndogo tu ile.
Hata buda ni ngumu pia kwetu. Si hatukuwagi na hizo vako mingi sisi. Si tunakuwaga watu twende tu straight.
Na mwingine afeel huyu si wote wana discipline any kid.
Tunakuwa ni mua balance pia vizuri. Juu siwezi sikiza mtu eti juu ya mwingine. Hiyo sifanyangi hivyo. Na ukinipatia story ya mwenzako lazima niulize reason, unaona?
Ah.
Na namuita hapo hivyo, naongelesha, nawaambia okay, wewe umeniambia nani amefanya hivi, reason ni gani?
Oh.
So sinanga ile kusengenyana na mmoja.
Oh.
That's why pia wanaishi hivyo. Alafu pia martial arts pia inasaidia, unajua wote pia niliwatrainisha martial arts mpaka wa leo.
Oh.
So pia inaleta discipline.
Oh, wao pia mama pia.
Nyumba yangu yote ni ya martial arts. Yeah. Vijana si nilikwambia wanaimba leo, watakuchapia mistari zao kadhaa, utazisikia nini? Vitu kaa hizo zote ziko. So story ya hii nyumba haiwezi isha siku moja tu.
Nice. Manze ndo nili notice hapo.
Utakuwa unarudi ukirudi bana. Hivyo tunaingia hivi. Tunaingia hivi. On the left.
Tunaingia right eh?
On the right, on the right I mean. So wako ni hivyo. Hiyo story husumbua wengi sana.
Manze watu wengi wameshinda.
Lakini mi musema vile wataniita kwa comment eti nini ndoa ya umaskini sijui nini ndoa takataka ni sawa, mi bora. Alafu wengine wanasema mtaachana tu. Wananiambia the Abrahams Buddha. Mi nimekaa na wife wangu mkubwa 25 years. Mdogo tumekaa 22 years saizi. So utaniambia nini tutaachana tu?
So those are
Tutaachana wapi?
So what made you marry the second wife?
Buda nilipata tu.
Ai kaki nilijipata. Juu mimi hata nilikuwa nasemanga nitakuja kumari nikiwa na 45 huko, nilikuwa nataka kuwa kaka monk hivi. Na nikapata by 17 kwa nimemari. Kwa hivyo usiwahi sema kitu.
17.
By 17 kwa nimemari. Sisi tunaishi kwa hii plot sana, nataka tupark pale mahali pale ama tunaweza ipark ndani.
Ulimari. Oh, hapa. Mash. Tutabidi
Kuna mahali parking ndani iko.
acha toka nje kwanza.
Hata maboi pia ningetaka wako wamefika mazee atuchukue nikinini na hii simu yangu.
Oh, yeah.
Ama anaweza shika zote mbili. Si utachukulia hadi hii yangu pia. Vijana hawajafika.
Haina shida.
Yeah, thanks.
At 17 bro ushaoa.
Kwa hii. Yetu ni lakini kwa parking haijai hata pakiwa ndani ya juzi.
Oh.
Ah,
Hujaitumia tangu unakuja kwa.
ile ingine nayo ni mbaya ile ulinina na nani? Steve.
Oh, ile.
Ile ya Steve akipuliza Dragon akipuliza moto.
Oh.
Ah, mimi hakuna kitu kikubwa bana.
Eh, umefuatilia.
Ah, mimi wanga fan wako mbaya sana.
Nashukuru sana man.
Kwa kitambo.
Eh. So mtoi mdogo kabisa kana miaka ngapi?
Tatu.
3.
Eh, akona tatu eh.
Ni wa wife mkubwa ama mdogo?
Wife ndogo wa Maria.
Oh. Na last born wake?
Last born wake ako na, si ndio last born wa Mariam?
Oh, last born wa nani? Wa wife mkubwa.
Wa Cecilia 16 years.
Oh, last born.
Msichana eh.
Eh.
So mwenye ako form 3 sasa hivi.
Oh.
Next year anamaliza.
Eh. Ujaamua umuongeze mwingine
Ah, mimi nimemaliza bro.
kwake yeye.
Eh, wewe kwa hiyo unataka kuongezea?
E, si yeye kama last born ako 16.
Na mazee nakupatia mzigo bana.
Ah, iko sawa. Si ni wa ghetto.
Au wewe ndio utapatia mama kwa nyumba.
Eh. Eh, si ni wa ghetto bro. Ai. Si ni watu wa ghetto bwana. Mimi nimelelewa Nakuru.
Uh-huh.
Ghetto.
Oh, wewe ni wa Nat?
Eh, free area.
Mimi ni Dando mazee. Kuzaliwa nimezaliwa Juja, lakini vako zangu ni za Dando zote so.
Eh, Dando hapo. Eh. Mimi Nax ndo nimetembea.
Na wasi wa Nat pia ngarozi wengi.
Eh. Lakini mimi nilikuwa soft, ni vile life sasa
Uh-huh.
imeniingiza ingiza. Unafaa tuishike hii apartment yote bana, uishi. Hii apartment yote.
Eh. I hope hiyo light si mbaya ya
Kabisa. Tuko huku kwa Taki. So far tumeshapita 11th floor, tunapanda hivi.
Eh, Takid anaishi ploti refu lakini haina spare.
Eh, unaishi rooftop.
Sasa huyu ni wangu huyu, amekuja hadi yeye kunitembelea.
Oh, hii. Yaani bro, on top bado kuna umbwa.
Umekuja kumchukua tu hata. Ni wawili.
Eh.
Kijana wake ni mbaya, tumemfungia.
Eh.
Yeye wanga mtu wa fujo.
Wewe
Eh, mimi nina familia kubwa.
mpaka familia ya wanyama.
Eh. So, huyu ndio tunaishi. Ying, come home. Come home. Ying, home. Go home.
Enda kwa jirani.
Go home.
Inaitwa aje?
Let's go. Ying. Hata yana majina ya Kichina.
Ying. Oh, Ying.
Hii nyumba ina majina fani fani.
Eh.
Vijana kuna wanaitwa Mapingyang, Seven nini.
Eh.
Hivyo ndivyo hata ingia tu.
Ying.
Mbili, karibu bana. Eh. Ah, kidogo. Hey, what's up?
Anjia ghetto. Mimi ni mzee wa ghetto. Ying.
Hey. Karibu.
Eh. Ying. Eh,
Yinga.
Yeye usiangushe
Ying.
Ying.
2mbili.
Sasa uko poa?
Karibu sana.
Halo halo.
Soma.
Wewe unaitwa nani?
Brent.
Brand. Brand. So cute.
Good girl. Unaona vile mimi huhagiwa na mwingine pia.
Za cute?
Unaona? Lazima nihagi hivyo.
Tuna deal na binadamu kwanza.
Good girl.
Yeah.
Good girl. You're a good girl. It's okay. It's enough now.
It's a girl.
It's enough now. Yeah. It's enough now.
Oh, no wonder, no wonder inataka attention sana.
Okay, it's enough. It's enough. Okay, it's enough. Good girl. Get down. Get down now.
Yeah.
Get down. Get down. Get down in. Get down.
Ying down. Mimi ningekuwa nishaichapa kofi.
Good girl. Yeah. Stay there. Stay there.
Huyu anaitwa nani?
Umewagotea warembo.
Eh, Pieta, Piera,
Naitwa Pieta.
Yeta simama
Piera,
Pieta simama.
salimiane bana.
Pieta. Pieta, Pieta ako sawa. Eh, hi, mambo.
Hi, Mariam.
Uko fiti?
Mariam, the only daughter, princess moja tu.
Mambo. Uko poa? You so beautiful.
Hey, she's so beautiful wallahi.
Cecilia.
Thank you. My daughter.
The only princess in the family.
That's why she's beautiful.
Beautiful.
Angalia hata smile yake.
Lakini tunajua amechukua sura ya Buda. Buda pia ni mhandi.
Hakuna, hii sura ni ngumu sana.
Ni mother.
Buda ni mhandi. Hebu kwa comment
Cheki
We,
mseme tu hapana Buda.
hata hiyo smile ya mother.
Mimi ni mhandi by the way.
hapana bro. Hapana, utafanya sasa tena ajichukie.
Unajua ni nini amechukua after me juu yenyewe nimeiva. Ndio nipate wawili ni kuiva nilikuwa nimeiva. Kazi ingekuwa nimeiva siwezi. Hapa ni aje vijana?
Ni kuiva ama ni huruma?
Si ndio?
We wacha niwaulize. Mlimpendea kuiva ama mlimuhurumia?
Mlinihurumia. Unachukuaje mzigo na Mariam hujapatiwa mzigo.
Ah ah. Ziko kwa kiti.
Hujapatiwa mzigo. Yes, but hujapatiwa mzigo.
Ni Ying anataka kukula, Ying anataka kukula.
Mzigo ni 2mbili anapatiana, ni yeye ametuletea.
Oh, sorry.
Mazee 2mbili ametuletea breakfast nini?
Wewe wacha chocha wewe.
Hapana, ni reality.
Ni yeye amenunua, wacha asiwadanganye, ni yeye amenunua.
Hapana. Hapana. Unajua si appreciate ni kweli? Hii family si usemanga vile hii.
Iko.
Hata sasa tukinunua ndai tutasema tumenunuli. Kitu yote tumefanyiwa, si tuko hivyo bro.
Lakini nyinyi ndaye manzi bana, mnataka 14 sita bro.
Eh?
Lakini ni ukweli, tunakuwaga hivyo. Maboi mko wapi bana? Maboi mko wapi bana?
Nyi
Waonekana.
Maboi bana, kweli hii area.
mnadai Super Metro moja.
Hiyo ndio itakuwa sawa.
Manzi.
Na space.
Maboys wenyewe pale wamewakilisha vizuri. Unajua nyinyi hamjui mzee alikuwa amevamiwa, lakini ya maboi wakafanya mambo yao. Haizi waambia hiyo story.
Eh?
Ama si ndio? Si mzee amevamiwa pale.
Hata sasa hivi alikuwa anaenda kuvuruga Naivas, alikuja kuchukua bidhaa.
Na. Eh.
Oh.
Wanajaribu kusema sijui
Hii ni umbo ingine ama ni nini?
Hiyo. Jana 2mbili umefika stima ikanini bana. Hii stima nani aje bana?
Okay, sikuwa nimenotice. Unajua mimi niko na shida ya macho, sikuwa nimenotice.
Imepotea.
Sai sai tu mazee, lakini sawa tu juu tuko Sai vile tumeingia ndio tunacheki screen tunashindwa ni na si token, si token.
Oh. Imepotea sahi ama vile nimeingia? Oh. Oh. Sikuwa nimenotice. Hebu confirm manzi.
Aki si token. Token iko sawa, si ndio? Ni stima kote.
Sasa mi Takid amenunua hii akasema nilete niwabebee. Mimi
Eh.
Eh?
kama kari.
Delivery, so delivery
Leo tumemkuta.
Kama ni breakfast mzito sana.
man.
Leo tumemwahi leo. Lazima 2mbili leo hata yeye pia angebeba.
Si ndio? Sasa nafaa ni handle kwa
Kwa mgani?
ama ni handle kwa msichana mdogo.
Changanyikiwa tu, changanyikiwa.
Ni girl, si ndio?
Hapo umecheza.
Ama
Wewe ndio umecheza yenyewe.
okay, before nifike hapo. Nafaa ni handle kwa nani?
Mi kulingana na mimi ningesema handle kwa Mariam.
Kulingana na wewe. Kulingana na mimi ningepeana kwa msichana. Si ndio?
Na Cecilia mbona hajatajwa? Yeye tumezoea yeye ndiye analindaga nyumba, so ati cheki msichana bila shaanza, ni anataka handle kwake.
Eh.
Si ndio?
Mm.
Ama nipeane kwa nani?
Kwa girl.
Kwa girl, si ndio?
Handle kwa kwake.
Eh.
Yeye ndiye anaunda breakfast.
Eh.
Mambo apumzike.
Umeambia 2mbili asante.
Si ndio?
Eh.
Asante.
Si ndio?
A beauty.
Kwanza hebu ambie 2mbili ile story ulikuwa niambia.
A smile.
Hebu mwambie saa hii.
Oh, sasa si mimi na brothers wangu ni madancers, tulikuwa tunaenda hapo hivyo H&M huko Tao, tulikuwa tuna record, tukakuona ukirecord video fulani ya gari fulani ya yellow, sijui ulikuwa unaoji nani.
Oh. Oh, nyinyi ndo mlikujanga hapo?
Tulikuwa ulitupita tu hivi.
Tulikuwa kwa simu.
Oh.
Nikasema walai ndo ule 2mbili Sky. Sky unani 2mbili.
Wewe ni fan wa 2mbili mbaya.
Eh.
Oh, ni hiyo gari ya nani?
Kwa hivyo hii ni nyumba.
Ni gari iko kwa video ya Nairobi ya Bien na nani na Mario.
Ni celebrate.
Si ni hiyo?
Ni hiyo yellow, ni hiyo yellow, ni hiyo.
Oh, celebrate.
Tukakuona.
Ni ya Dance General.
Nikasema walai ndo ule 2mbili. Siku gani tutapatana na yeye?
Ndio
Ndio wewe.
Leo mpaka nimekuja kwenu. Unajua kitu moja?
Dreams come true.
Mi najuaga nakwaga na mafans but sijuagi nakwaga that big, una get?
Eh.
Uko that big bro.
Cause mi niko tu chini ya maji mimi.
Bro, uko chini ya maji. Hiyo nayo sichochewa, uko chini ya maji.
Walai, walai. Nyinyi unajua there is an angle you see it, but mi kuna vile naiona.
Na by the way pia ukiona kuna mahali juu sana, huwezi jipatia bidii. So ukiona we bado unaona bado unataka kung'ang'ana ufike, inakuwaga the best way to do it. Juu kama mimi kwa martial arts, level yangu hapa Kenya iko juu, lakini bado muonaga sijafika, bado nataka nifike zaidi.
Yeah.
The same way na polygamy. Niko na wawili lakini unasikia bado nataka watatu mpaka saba.
Hey, wewe tulia wewe.
Una aim higher, una aim higher.
Cheza chini, cheza chini, cheza chini wewe.
Budo una aim higher bana. 2mbili wewe uko na wangapi?
Ama mnaona aje? Hebu acha tusikie maoni. Unajua tena leo sasa tuko kwa ground, leo tuko kwa ground.
Hebu
Aki.
Mariam, wewe unasemaje?
Mi naweza sema
Uletewe last born ama ubaki last born?
Mi naweza sema ningetaka kuwa last born, lakini juu yeye ni polygamous by nature, it's okay. Na
But he is already polygamous.
si ndio kama na anataka wengi, anataka 7 7, yeye ni mtu wa 7, so anataka 7.
Okay. Mshaimpata akicheat?
Ushaimpata akicheat?
Eh.
Akicheat na yeye ama mwingine? Hey,
Fungueni roho. Hapa ni fungua roho.
Taki.
Hapa ni fungua roho.
Na mwingine.
Eh, alafu ukaenda aje?
Si nikamchomoa.
Ah, kwa na marika. So
Nilimchomoa juu hakukuwa mtu wa kumarika.
Wewe ulicheat kwa nini?
Si tunataka kumarika.
Wewe ulicheat kwa
Buda, unajua nasema kila siku na nitazidi kusema. All men are polygamous by nature. Hata wewe 2mbili.
But hiyo ni excuse ingine.
Ngoja, si excuse 2mbili, hata wewe ni polygamous. Ni vile tu hujawaweka hapo pamoja. Ya pili, once a polygamous always. Once a soldier always.
A soldier. Once a thief.
Once a fighter always. Bas, nakwambia Kwa hivyo mimi ni wezi wa mapenzi.
Kuna mawezi uchenji.
Kwa hivyo mimi ni mwizi wa mapenzi.
Waloho, waloho, unaimba roho.
In short. Bas, naimba roho ya watu. Hata naulizwa wewe ukoaje na 50-50, atunapatia Mariam 50, Cecilia 50. Buda najua kupatia na 50-50. Si madola. Unajua wengine wanasemanga
So watatu
So watatu akikuja unaona sasa love yetu itakuwa less.
Hapana, sasa nitaongezea. Baadaye nakuwaga na tao. Nakuwaga na tao, sasa nitakuwa naongezea.
Hivyo.
Na leo
Itakuwa 30 30
Leo ni leo, leo ni leo.
Itakuwa 30 30 40.
10, 10, 10, 10, 70.
Hiyo nayo imenipata off guard leo.
Aha.
Hiyo
Ama unaweka 30 30 30 alafu 10 una
10 najiwekea. Nawekea dota yangu sasa.
Lakini usiongeze. Usiongeze.
Ah, siwezi ongeza lakini siku ile nitaongeza 2mbili mtaijua tu. Mtaijua. Najua wanangojea sana.
Wacha tusikie mafans wanasemaje. Aongeze asiongeze.
Aya, ungeuliza hata pia anaweza taka kuwa kwa polygamy hivyo.
Hapana, wacha kwanza. This is serious by the way. Wewe una date?
Na date sana.
Hauko sure, unajua karibu useme haudate ukanisa anaweza kuwa na watch.
Siko sure tu mambo inaenda mrama, unaona. Haiendi vizuri, sasa siko sure.
Wewe na mpenzi wako haiendi fiti.
Hivyo. Haiendi fiti.
So wewe unaweza taka kuwa polygamous ama unataka umaintain mtu mmoja?
For now siko na hiyo polygamous nature. Lakini sasa for now haijatoka.
Bro, iko kwa damu. Iko kwa damu.
Haijaamshwa.
Oh.
Lakini ikaamka. Anakuja, sinaweka vizuri.
Kataki.
Takid Master.
Ah, na wewe
Hadi mimi tu naweza sema tu hivyo, ikikam imekam.
Una date sahi?
Niko married to the game.
Ai. We, game ni nani?
Ni mziki yenye tunapiga sisi.
Doba.
Mziki si ni ma artist mbaya. Sasa hii niko married to the game mpaka nifike hiyo point nataka kufika. Na sasa unajua game inakujanga na
Watoto.
Sasa acha tuone vile kutaenda tu. Hapo G-Farm, hapo G-Farm Music.
Tunakuja hapo watupe kipambio kidogo wa perform before moms ndio?
Yeah.
Big brother.
Yes. Yes, ma'am.
Wewe una date?
Na date.
Unasema demu wako mwenye ana watch ndio yeye. Anaitwa nani?
Hapana.
Ah, wewe unaweza kuwa polygamous kama mzae.
Unajua tuko na blueprint, yani ka blueprint already. So mtu akiweza amua kukua hawezi shindwa. Sasa unaweza choose, sasa tuko na choice, either kuwa ama ukose kuwa, zote ni win.
Yeah.
Wow.
Wapi makofi yake?
Nimelike hiyo. Hiyo ni sense kali.
Yaani umechukua akili ya madhe.
2mbili, yani kuna tu kweli, umekuja tu kunichomea kwangu basi. Yaani kuna tu kweli.
Before violence, before violence.
Hapo nayo umenitenga hapo.
Wacha tusikie boys ametulia, by the way jamaa ametulia sana.
Huyu ni firstborn wa Mariam sasa.
Aliona pale kwa ground pale ngumi ni kama harufu ya ngumi. Yakajifanya sasa hata yuko na sisi.
Mimi niko sasa date kwa sasa.
Wewe ni myang by the way, usidate.
Bado mimi ni young.
Wewe hata kama ni kudate, maybe kalenda.
Haona umenishika hapo kalenda.
Wewe unaweza taka kuwa na wanawake wangapi?
Sasa ikifika hapo mbele ndo tutajua.
Lakini already kwa akili ushajipanga.
Maybe wawili.
Ah, the only girl. Sasa yeye, hebu tuambie, what's your take first? Uko which nini? Which level of nini education now?
Form 3.
Form 3. A good ni, a good. So what's your take on being part of this polygamous family?
Inakuanga fun usikii kuwa na Two moms nakwanga very very fun. Juu unaweza ambia huyu mom hii, mama akikosa kusikia hii unaenda kwa mama mwingine, si ndio?
Unaenda ile ingine. Wewe ndio unajua. Yaani uliamua kutake advantage wewe mpaka unaweza taka hata wakuwa 10.
Umecheza nayo.
Wawili akikataa
Haina shida, wakuje. Unaweza
As long as there is love, eh?
Weka mtu.
Wewe unaweza taka kuwa bibi wa pili. Unaweza taka kuwa wa kwanza. Unaweza taka bwanako akuwe na bibi mwingine.
Hapo umemweza.
So wewe generally you are against polygamous, eh? Wewe as long as you are, wewe utamua polygamy ni you are the kid, but kuwa part of it like now like a couple is what you don't like.
Unajua like sahi as a kid bado mi sijui saa hizo za juu nikiwa huko hivyo mkubwa kaa itakuwa sawa na mimi ama itakuwa sawa na mimi.
Na pia kila mtu si target master.
Bana.
Yeah. Kila mtu si
Takid master.
Ndio mzito.
Mulika baba yao.
Mzima ni huyu kijana.
Mzee mzima.
Yani guka.com, buda.com. Hey, nini zingine? Hey, maze.
King of
King of By the way, nilitry kuambiwa sijui anaitwa nani?
King.com. Father Abraham.
Ah, ah, kuna Jamal zina.
Jamal.
Ao hiyo ni side yao labda wako na do.
Jamal hajai kuwa polygamous.
Yes.
Yeye aliachwa aka move on.
Bas, bas.
By the way, kuna tofauti ya kuachwa alafu una move on
Yes. Kwa hivyo aje challenge.
Una move on.
na kuna sasa hii atakid. Like yao wote.
Na nikasema mwenye atakunichallenge anichallenge.
Hii unajua hata hii hata Raila ilimshinda. Hata Raila.
Oh.
Hata Kibaki bro, wewe ni strong manze.
Yeah, I remember
Wewe uko juu.
Sina do lakini mimi ni master.
Unajua Kibaki mpaka ndio?
Master.
Kibaki mpaka bibi yake yule mwingine alienda paa kwa media kusema amwambie address, unaget?
Ah, by the way, Wamboi.
So wewe unaelewa hizi vitu. Manze. So manze, wewe ni master.
It's not all about money. Huu ni legend. It's not all about money. It's all about love.
We, I hope hii vile tunaongeaga chai inaivanga because naona mnajaribu kunichora hapa.
Ah, hiyo chai na itaiva. Hiyo chai by the way, hapo na umetuwai for real.
Si ndio?
Umetuwai.
Tukaeni, tukaeni.
Tukaeni sasa. Hiyo light iko sawa 2mbili.
Unakuwa na kiti yako specific, unajua
Ah, buda, hizo ni vitu wazazi wetu walikuwa nazo na haziko.
mimi mzee wangu alikuwa na kiti fulani huwezi kalia.
Ati hadi TV ilikuwa inafunikwa na kakitambaa. Kabla buda kama mnaambia wewe usiguze remote. Kwanza haikuwa ya remote, ilikuwa ni ile
Ya switch.
Sasa wacheni nyinyi mlikuwa sisi budangu alikuwa anaendaga na hiyo button.
unachukua kanini fulani. Hey, buda yako alikuwa mkoloni.
By the way, my dad is polygamous.
Ah, wow.
My dad is polygamous.
No wonder umechukua over.
Yeah.
Umetake over.
No, umeinsist na hii story.
Ni vile tu lazima hata sisi tunataka kuwajua ama ni aje? Hata sisi tunataka kujua familia yake soon. Na tufanye nayo collab fulani kidogo.
Tutakutana kwa uwanja. Because lazima tukutane mahali kwa uwanja ndo tutoshe.
Watu ni wengi.
Si ndio?
Timu ni kubwa.
Ana rundo kubwa kwanza eh.
Timu ni kubwa.
Tupange tukutane mahali kwa uwanja. Tunaweza hata unda shikana tuunde timu moja ya futa. Kwa mpaka na nini second 11.
By the way ni ukweli.
Si ndio?
Ah.
Hiyo nayo mafans wako ready.
Ama Takid FC.
Takid FC sasa 2mbili FC na tuweke, sitaki kutaja wengine, sitaki kutaja wengine lakini itawafikia na nitawataja tu.
So mimi I come from a polygamous family.
Tunawajua, tunawajua.
My mother died in 2000 when I was 7 years old. Sijui hapa nani ako 7. How old are you?
Ako karibu almost 2.
8. Ah, umenishinda tu na miezi.
Juu mimi nami wangu alidedi nikiwa 2 years, sikuwahi muona hata.
Madhako?
1984. Hata sikuwahi muona nikafeel.
1984 ni.
Buda nikafeel.
Ulimuona ni vile hujui.
Ah, nikiwa 2 years buda, alafu wakati huo bado tulikuwa mafala bana.
Kwani ulizaliwa kipofu?
Unajua watu hii sasa huyu ni mjanja.
Like kumfeel.
Buda siwezi kudanganya, sitakudanganya yenyewe. So mu feeling pia ile.
Pole manze, usilie manze.
I think pia kuna time huambia wasee, pia kuwa na watu wawili maybe ni kwa nao ndio ni feel ile motherly love na feel ile uzito wakinipenda, wakini treat vile inafaa ni treatiwe na feel like juu kuna kitu nili lack in life by the way. Madhangu alidedi ikiwa 2 years, sikuwahi muona. Kwa hivyo unaona tuna roll kwa vitu almost same.
Yeah. So mi vile mzae mother alidedi, mzae akaoa tena.
Yeah.
Kuoa akaoa tena. Kuoa tena, manze akaoa tena.
Hey, alikuwa anaoa kuoa. Hey, kwani wangapi?
So vile alioa tena.
Au ni namba.
Kwani ni wangapi? Kwani ni wangapi hao?
Wako tu, wako tu.
Na wako tu pamoja bado.
Siko sure, mi hata sifuatiliangi maisha ya mzae wangu manze.
Kwa hivyo Takid anafanya kitu iko straight kuwaeka hawa watu pamoja. 'Cause kulingana na vile unaongea, I think unaongea like yeye after kuoa hivyo haukuelewa ako wapi na ako na nani wapi, we uligrow kivyako.
Yeah, that's the best thing. Unajua Ni ile alikuwa anatafuta like the best mother to raise us. So in the long run anapata anaoa, unaget?
Anaoa, oh, nimekuunderstand sasa. Juu yenyewe jo hiyo nayo kupata by the kwa polygamy kupata naona wengine wana Buda, sitaongea mama wa kambo chenye alinifanyia mimi nishaifanyiwa vitendo buda.
Yeah. Unasikia mama wa kambo, mama wa kambo si mama.
Sikuwa najua nitakuwa martial artist.
Ile worst yenye zafanya walie kidogo.
Nilikuwa nachukuliwa, mimi nilikuwa nachukuliwa, wanajua nishaiwaambia, nilikuwa nachukuliwa. I think ndio maana mnakuaga. By the way watu wengine okay, 2mbili wacha nikuze leo. Kuwa mrealistic tunaweza kaa.
Tunaweza kaa chini, si ndio?
Tunaweza kaa. Juu hii story sasa inabamba.
Mash, kuna light ingine kubwa kwa gari sasa sijui.
Mawaifu wako wapi bana?
Kuna light kubwa sana kwa gari.
Itaniniwa. Itabidi iendewe juu hiyo stima nayo imetutibu.
Itabidi uiende tulete Kenya Power hapa.
Hiyo nayo imetutibu sasa. Kitu yenye iko
Sijui Mash, pepea nani hapo akushikia alafu uende ulete hiyo light.
Sky yako poa hiyo sekta.
Kuna light kubwa hapo. Alafu kuna iko na batteries. Unajua hizo batteries za hiyo light?
Yeah.
Na stand, ulete na stand manze. Hapa sitaki dakika kutupea story.
Story ni ndefu hapa hata sijui itakuwa nini ngapi hii.
Story. Hata nitoe jacket. Juu story yako ni moto.
Ah, itabidi. Alafu sasa sijui nyinyi mtashughulikia maneno ya chai ya 2mbili kabla afike sekta yenu. Juu bado hii ni story.
Ah, si chai ya 2mbili bana. Wewe unaelewa nini?
Oh, chai yetu.
Si ni chai yetu.
Sitakunywa. Enyewe. Na 2mbili hata wewe pia utanielezea, sikuoji, show ni yako.
Haina ngori. Hii ni freestyle.
Hii jina 2mbili ilitoka wapi?
Hii ni freestyle. 2mbili ni kaa 22.
Oh, 2 2 adek tatu.
2mbili.
Adek tatu bende.
Adeke 0 0. Unaona 0 0.
0 0. But then 0 0 alienda wapi?
Ako hakuenda mahali yako. Pale tu kwenye alikuwa ndiye yako bado.
Na wazee 2mbili kazi unafanya nayo ni tamu wazee na ni poa sana.
Nashukuru manze. Hata wewe kazi unadu. Si fiti sana.
Lakini okay, criticism niko sawa nayo. Na wengi sitataja na sita focus na wengi watajidi.
Usiwahi focus.
Okay, kwa wale mafans husema saa zote eti mtaachana tu. Kitu ya kwanza buda, hizo years hatuwezi achana. Hakuna mtu anaweza change Mariam akili ama Cecilia akili. Hakuna, ama mimi siwezi.
Cecilia 25 years.
Mariam 22.
Mariam 22 years. Hiyo kani kuachana mngeachana kitambo. Unajua generation ya sahi they think ati unaweza, ni kama like ukiwa kwa relationship ya sahi, msee akiwaambia mtaachana tu inaanza kukukula mpaka una feel mbona ameniambia hivyo, alafu at the end of the day mnaachana.
Kitambo sana. Ni ukweli.
Guys not thinking wewe si Gen Z. Gen Z ndo unaweza ambia mtaachana na waachane baadaye.
Bas. Na watasikiza hiyo.
We ni millennial.
Mimi ni millennial.
Mi ni millennial.
Na age yangu pia wananiulizanga 2mbili sasa wanachanganyikiwa na mimi.
How old are you now?
Nawaambia daily ni 40 na bado wanakataa. Wanaona nikaa ni below 40, wengine sijui wanaonaje.
So you do this, wewe unawape age yako, wao wanakuwekea yao. Wewe unaenda na yako.
Mimi naendaga na yangu.
Sio?
Lakini kuna kitu funny kwa life yangu. Wasee huniuliza siri gani niko nayo kwa nini sizeeki. Siri yangu number one, wanga nimeridhika na life vile iko. Na vile hii hao yangu ndogo hii unaibeba vijana wote. Nimeridhika na life hivyo. Bora naishi vizuri, sina stress. Watu wangu wanakula, wanasoma. Juu 2mbili hata ukiangalia watu hii, wakai mashida vile watu wanakuongea.
Manze, wako fiti manze, wako very healthy.
Imaanishi lazima nikaishi huko Runda ndio wajue. So nasemanga hivi mimi in short. Life is what you take it or what you make it. Ukichukua life ni ngumu itakuwa ngumu, ukichukua rahisi itakuwa rahisi. Juu watu ni na hii economy. 2mbili nimekuwa kwa economy ya President Moi, nimekuwa kwa economy ya President Kibaki, nimekuwa ya President
Kibaki, Uhuru, na sasa sahi ya Kasongo yenye the mother of all.
Kenyatta Junior, na sasa niko saizi kwa ya Ruto. Unaona? Sasa mtu ataniambiaje hii economy? Buda, mimi najua kucheza tu na economy vile iko. Nikipata so najua hiyo so itatoshea nini, nyanya, kitunguu na nini. Nikipata thao najua hii kuna school fee, kuna rent, kuna nini. Alafu kazi yangu, mimi sijachorwa, mimi ni coach, nafanyisha watu fitness. Ukiwa na tummy unataka ku lose, physiotherapy, ukiwa na injury, ikiwa ni magoti, ikiwa ni nini, juu nafunza hadi wazee wa 1 or 2 years.
102.
Yes, niko nao.
Kuna msee ako 102 bado anataka kuendelea kuishi like anapiga tizi.
Tunao, juu ako na injury.
So wase wa 102 exercise zao ni kama gani?
Sawa, sio kickboxing. Ni zile tu rahisi juu for example unaweza kuwa hapa, unapata labda mgongo yake haiko strong sasa. Na unataka pia uweke strong nini, unaweza mwambia tu anaamka. Mara ya kwanza unaweza mshikilia mkono, anaamka tu, alafu anakaa chini pole pole, anafanya nini.
Like anakusikia.
Kuna tizi zingine simple.
But hao 102 wenye bado anaweza nini watu wako na pake, si ndio?
Hata mkono unaweza fanya. So huwezi sema story ya eti mtu hawezi fanya zoezi. Alafu zoezi ifanyangwi na mtu tu mnono pekee. Zoezi ni mtu yoyote. Nasikia wengine akisema mimi na hii mwili yangu ndogo nafanya zoezi juu ya nini bro? Unaweza kuwa na hii mwili ndogo na uko unhealthy kuliko mtu mnono. Na pia kuna watu wanaweza kuja gym kutrain na lose weight, na hizi lose weight juu ya gene ya familia yao. So the only thing si advice watu, usikuje na mentality ya ku lose weight.
Kuja na mentality ya kukeep fit.
Yeah.
Once you are fit, hata kama mwili yako ni big, but wewe una lungs zako zina ni vizuri, heart yako vizuri, circulation ya blood kwa body ni nzuri. Hiyo ni kitu iko. Sasa unaona saa hii sasa nimekuwa deep, nimekuwa serious juu sasa niko kwa kazi sasa, hiyo kitu na explain.
Manzi.
Wase wamezoea Takida akisema pale akiona vitu zinapita lazima ati mimi niache nini pite,
Niache hivyo vijana, mimi ni wa gospel.
niate
Boss, kwani mimi
Mimi ni wa gospel.
Kwani mimi ni nugu?
Lakini hiyo kitu mimi ni 2mbili, unajua hivyo.
niate hey.
So mimi huacha inapita.
Wewe sasa, wewe kelele ni mtoto wake anabweka huko.
Ah, unajua imetaja 2mbili, so
Akasikia oro.
2mbili na umbwa.
Sasa hiyo ni kitu nasemanga juu hata wenye wameimba pia wanajua vizuri sana. Kwani mi ni nugu niwache ipite zi bana. So saizi nilikuwa kwa story
Ya nini ya wax kwa ofisi.
ya work sasa, juu umeniuliza lazima ninge flow nayo nieleze watu.
Yes.
Ukinipata kwa daro yenyewe niko serious na niko focused.
What's your take naona lately, by the way, utadhani Yesu anarudi cause alisema prepare, narrow is the way. Kuna ile like kuna outbreak ya wase ku lose weight. Ma celebrity sana sana tunawaona. So na pia kuna wale wenye hatuwajui. Like kuna outbreak tu ya ku lose weight. Kina Kinuthia, Pritty Vishy, nani, watu wengi wana lose weight na wana
Wana lose tu automatically. But then Pritty Vishy sijamuona of late. Ame lose.
umemuona ni vile hujui ni yeye.
Aya, kuwa serious.
Manzi, ame lose weight sana. Na anakaa fiti.
Na kabuda yake ni aje? Juu mimi niko nataka nishikane na kabuda nione vile tunaweza fanya mambo.
Kabuda unaweza mpata. Kwanza leo unaweza mpata hata.
Baadaye nataka
Kabuda anataka lose weight, yes, but hataki kuacha kukula.
naweza muadvise juu pia kuna kitu kingine matrainers pia ukosea. Ukitrainisha mtu usimwambie stop using this and this. No, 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 no. Wacha tumie kwa level fulani. Juu huwezi stop tu mtu once. Ni kama mtu akienda rehab. Kama alikuwa atumia weed, alikuwa atumia pombe, aachagi once. Kuna process inachukuliwa. So hata sisi ka trainers tusidanganye mtu eti acha ngano, acha chipo, acha nini then utakuwa umelose. Hii kitu pia mwili yake kuna vitu inahitaji. Mwili bado inahitaji mafuta, inahitaji sukari fulani, inahitaji nini. So anazitumia but in moderate, lakini training pia na train. Na unajua nini 2mbili, 80% ya mwili ya binadamu ile design si utrainisha watu, 80% is what you take, kitu unakula. 20% ndio zoezi, ni kama masomo tu. Mwalimu anakupatia 25%, 75% jitafutie mwenyewe. So that's how it is. Unaona? So mi naza, by the way, mi chenye mupenda ya Kabuda ni moja. Mazee self esteem yake iko juu.
Iko top. Iko top sana.
Ajali vile mtaongea naona sasa tena Kabuda pia si advice ya lose akue tu fit. Juu hebu imagine akilose na hiyo ndio brand yake. Juu sisi tunamjua na hiyo. So kuna advice unaweza patia wasee. But they very soon inafaa tutajua ni aje maceleb. Stop it, stop it, stop it. Be a good girl, be a good girl.
Ying, Ying.
Okay?
Naitwa Ying.
Unacheki Ying. Na huyo mwingine anaitwa Bim.
Oh, Ying Bing.
Mtoi wake. Sasa huyo ndio mbaya, huyo ndio mama.
Oh, hii ndo sasa huyu ndo mama.
Yeye ndiye alizaa kijana mwingine hapo hajielewi mazee.
Hatari.
Hatari sana. Hata si hapa kwa nyumba bado yeye kutuvuruga.
Eh.
So ndio nakwambia hivi, very soon nafaa tuone maceleb tunaweza fanya nao wako gani kwa nini.
Nitakutafutia kabuda.
By the way, nafaa tufanye mambo tujue ni aje.
Nitakutafutia kabuda.
So nilikuwa nime overtake nini zako?
Acha aeke light. Iko sawa, iko sawa. Kenya Power. Hebu weka hiyo betri ingine. Betri ingine ile kama.
Nini haiko kwote, si ndio? Uliza maswali zote zenye mafans utaka nitajibu. Mwanga ready.
Maswali before hata maswali, wacha tuchungulia watu kama wanatupikia chai kweli.
Ah, sawa.
Unajua tunaweza kuwa tumezubaa hapa na walishaenda kulala.
Ah, wewe uko free kuingia hadi kwa jikoni bana. Ah, hawa hawezi doze. Waende kudoze na niko hapa bana. Haiwezi.
Eh?
Hiyo haiwezi.
Tell.
Tena.
Aloha.
Kwani tena Mariam yuko hapa?
Lete wengine.
Ah, Mariam. Anaharibu nini content?
Haikuwa na betri.
Anafurahi hapa.
Tumekuja tuone tunapikiwa chai. Eh?
Chai ndio hii tunapika.
Mariam, mnatumikia nini?
Nani anapikanga chai ama nyinyi upika chai hivi pamoja nyinyi wote?
Ni stima.
Ile kusema ukweli, mara mingi ni mupikaga chai.
Hmm? Walai.
Hiyo ni chai ya watu wawili, chai ya family.
Anasema chai ya family.
2mbili anataka kusonga karibu asikie jikoni vile iko. 2mbili sasa hapa niliulizwa eti mimi ni mjaka mgani natumia inaitwa nini?
Eh?
Koko.
Koko.
Koko. Ilitengenezewa watu wa gani?
Tumbili ilitengenezwa watu wa gani? Eti kwa mjaka hapana.
Wanasema
Ati ni mjaluo mgani atumia koko?
wanajua ni mjaka, mago koko.
Oh, koko.
Mago koko. Hizo ni kelele, mago koko. Eh? Nyi wote ni wajaka.
Hapana.
We ni Mkisii na wewe?
Mkisi.
Wow. Hey guys, we have Murima and
Amerudi.
Alhamdulillah, stima imerudi.
Alhamdulillah.
Itatumwagia chai, italeta hasara hapa hivi.
Haiwezi, ina discipline sana.
Eh?
Ni vile tu inashanga mtoto wake ako na vako gani huko.
So, uko hapa na nani, Mkisii na
Niko hapa na Mkisii. Sijui ni Chinkororo. Niko hapa na yes, hiyo word sijuagi wanatumiangaje. Tu alafu tuko hapa na Mariam Nyambura sasa.
Mariam Nyambura, yani Mkikuyu.
Wa hapa tu Kirigiti, anaendaga tu kwa mguu. Kwanza mimi huenda jogging.
Analipa na dhati.
But then nikienda kwa kina wife Mariam, unajua Kisii lazima nijipange. Lakini hapa hivi Kiambu, hapo tu Kirigiti karibu na police station, buda muenda jogging. Na ndio maana sizeeki. Hata yeye si ni 60 bob kwenda hapa kwao. Ni msafiri wa hapa na sasa mushanga watu wazima wasafiri wa Kiambu hizi waoa si buda, hizo ni story. Watu wakiambua story usisikize.
Unajua mtu si kwenye anatoka. Mtu ni personality yake.
Mtu ni yeye.
Kwa sababu hata unaweza pata huko Wanyeri huko ndani baada ya kue.
Ni kama sasa tumbili, wewe ushairusha mawe? Nasikia kitu wajaka wanarusha mawe. Mimi sijairusha mawe.
Hapana, unarusha mawe ya nini? Hizo ni manini, stereotype.
Mimi ni mkono na mguu kama imebidi. Hizo ni types za kusemanga hivyo.
Stereotype tu.
Mara watu fulani kulaga hivi. So rembo ndio nicheki hapa, ndio maana sizeeki.
So nyi uko na kalenda ya kupika? Like leo mwingine anapika, kesho mwingine, ama wa lunch, wa supper.
Hatunanga.
So ni ram.
Ikikupata tu ni random venye inakaa.
Oh, so how do you like request kama u feel kupika na unataka yeye apike, na unataka mzee apike na
Kumwambia tu. Unamwambia tu leo kama sijisikii poa ama nini, ama leo nataka kukula venye wewe unapikanga pia inanifurahishanga, so leo ni wewe unaingia, ama Mariam aniambie, ama si tuambie
Oh.
Mama
mzee.
Hajai kata. Haujai. What's your favorite meal?
pilau.
Pilau. Na wewe?
Chapati.
Chapati.
Maharage.
Nataki
Mimi niko na chapati, spaghetti na mchele. Ugali sikudanganya, hata wanajua. Hata kuna unga ya ugali hata kwa hii nyumba hata sasa hii? Hakuna.
amkulangi ugali huko.
Buda ni ngumu, ni once once mazee. Ni ngumu.
Na si mnaumiza watoto wenye wana.
Lakini napenda omena. But napenda omena mbaya.
So unaikula na mchele.
Siku ile ya omena, kwanza siku ya omena nani upika? Ni mimi upika siku ya omena juu. Wazee wananipikia design nyingine imechemshwa bana, nashindwa la hii kitu naikulaje. Hadi supu ni kali bana.
Kwanza Mkikuyu na omena hapo kidogo.
Sasa umesema uongo.
Hapo amedanganya. Mimi ndo napenda omena.
Sasa yeye anapika omena hata better kuliko Celia.
We. So guys, tuko hapa kwa Takid manze. Takid ametupea access ya jikoni. Manze amazing sana. Mimi napenda tu kombo yenu manze, very peaceful.
Thank you.
Unajua huko kwingine manze watu wanavurugana mbaya.
Ni ukweli. Na ni matajiri. Vile naambiwa eti mimi ni maskini sifai kuwa kwa polygamy. Na yangu iko. Alafu eti mnaambiwa eti mtaachana tu. Wewe unaambiwa eti yeye. Kwanza imagine kuna mafans walikuwa sha form group ya eti ati operation fukuza Mariam.
Maliza Takid.
Fukuza Mariam. Sasa nashindwa kwa nini?
Kwa nini?
Kawa mpendi, mimi nampenda, ni wife wangu.
Na mbona wampende?
Si ndio? Bas. Ni mimi ndio nafaa kumpenda.
Ama Mariam unataka kupendwa na watu wa nje?
Hata sitaki kupenda kwa sababu ule anakwambia anataka ufukuzwe, ako na chuki juu anasema ufukuzwe juu hakuna kitu anataka ndani yako yenye anaona hizi pata, so ako kawivu. So ndio kwa maana na insist fukuza Mariam, fukuza Mariam. Na mimi hata na Takid ndo ananipenda na Cecilia na watoto wetu na familia yangu sasa ya nje. So hao ni nini? Hao tu ni fans. Venye wanasema it's okay. Yeah.
Lakini pia kuna watu wanakukatia.
Wananikatia? Kukatiwa si ni kawaida, but me of late no. Hiyo ni imepita pita tu.
Kuna watu wanakukatia.
Of late, kwa hivyo ushaikatiwa, hiyo ndio umeulizwa.
Si kukatiwa, as in nikaingia box wanachokozana, but nikaingia box.
Ile tu usijam bro.
Hiyo tu kuchokozana ya kawaida.
Buda siwezi jam.
Relax.
Ni vile amesema of late, sasa nikashindwa of late.
Of late sijachokozwa, acha nirekebishe.
Ni mimi nilikuchokozaga.
Of late nikaingia na nikatulia.
Ungesema tu nitaki alinichokozaga nikaingia box. Kuna kitu naweza taka Celia clarify. Buda, ubaya wangu na tekigi nini interview ya mtu sijui kwa nini saa zingine.
Ah, wewe, by the way, si interview, mimi sifanyangi interviews bro.
Oh, si interview, ni story.
Hii ni story, hii ni conversation.
Ni story.
Mimi kama tu kwa tembelea tu.
Oh, ni conversation. Ah, good.
Yani story tungepiga hata out of camera.
Ah, good. Sasa kuna swali tunataka leo Cecilia tujibu. Juma fans wamekuwa wakiongea Celia, watu husemanga kwa comment section mara mingi eti yo Watu sema kwa comment section mara mingi, oh, Cecilia ana heart from ndani.
Kuja umulike.
Yani hawa wasee ni kama wanamforce tu ajifanye kwa kamera na ana furaha nini. Wewe una chuki na Mariam ama mko sawa?
Ni the same thing yenye Mariam amejibu ya ati kama anakatiwa. Yani kama watu wanampenda. Wewe unanijua hata Kid.
Nakujua vizuri.
Nina raha ama sina?
Una raha.
Mariam ananijua.
Kabisa.
Nina raha ama sina? Watoto wangu wananijua, nina raha ama sina? So the ones who judge from outside au ni opinion yao. Opinion yao ndio wanataka imate, lakini Cecilia's opinion is that I'm happy, tuko kwetu, tuko happy na tuko pamoja, na it's not fake, we love each other, true love ndio ina nini imesambazwa hapa kwa Takid Master.
So ungepewa ukirudishiwa miaka zako kama 26 nyuma, because Takid aliniambia mmekuwa pamoja for like
Eh?
25.
ati for like 25 years, ndio? Mmekuwa naye 25 years.
Yeah.
Ukirudishiwa 26 years nyuma, bado unaweza taka Takid?
Bado naweza mtaka kwa sababu nimesema kila saa kwa interview zote, life najua ni ya polygamous. Sijui life kama saa for example mi sijalelewa polygamous, but nimeishi hapa polygamous.
Wewe umelelewa polygamous kwenu?
Kwetu hakuna nani, gukangu ndiye alikuwa polygamous, but my dad alikuwa tu na mamangu pekee. So venye nimegrow after shule, after everything, life nimejua ni ya polygamy. Juu Mariam si wa juzi. Watu wengine wanadhania Mariam amekuja kwa hii nyumba juzi. Mariam ni wa kitambo,
Mmejuana naye, mmekaa naye for long?
for 22 years.
22 years. Mko pamoja na Mariam anakaa young. How old are you?
Niwaambie nisiwaambie?
Sema.
I'm 33.
33.
Yeah.
So ukiwa umekaa hapa 22 years, ulikuja hapa ukiwa how old?
Okay, hiyo nayo.
Yeah. Ama ulikuja hii nyumba ukiwa last born?
Ah,
Ukiwa 19. Na wewe ukiwa akiwa uliosema ulioa ukiwa
nilioa na 17.
20.
17.
Mimi nilioa na 17.
Ukiwa 7, akiwa 20.
Nilioa na 17. So hiyo ingine ni
Oh. Hey, but that's long kama mmeshakuwa hey, hata kuachana
ni long buda.
So unaona polygamous ya Takid Master si polygamous ya maybe yenye 2mbili anaweza enda kujaribu huko nje.
ni ngumu. Like nyinyi ni mabeshti.
Bas, bas.
Polygamous ya Takid Master si yenye 2mbili anaweza enda kujaribu huko nje juu atafail.
Chai itamwagika Celia.
Si tumetoka
Na isinichome mguu.
Mkae rada ya hii chai. Kae rada ya chai.
Si tunatumianga nini, hatutumii nini inaitagwa aje?
Tiba.
Save, yeah.
Hizo zenye wana makuka
Hizo makuka.
Makuka
nini zitakuwa
Mbwembwe. Hata mi natumia hii.
kama.
lakini sasa wanatuambia ati make buda, hata kuka bado inatumia tu hizi vitu zote tu ina way.
Unajua watu wanasemanga tu ukienda kwa bado wako kwa kuni.
Hawana.
2mbili sasa.
Ama hiyo stove.
2mbili to sum up maneno ya kuka and all that. Sio kuka ndio inapika chai ama sio kuni ndio inapika chai.
Love.
Chai inapikwa na love.
Yep.
Hey, wow, Cecilia.
Chai inapikwa na love.
Hey, unaweza nipack je hiyo story?
So
Cecilia ni pack tu. Cecilia ni pack tu.
nasweat hapa na hii moshi.
Hiyo kusweat si ni ile sijasema unikiss.
Songa songa.
Juu hiyo ni point.
Hebu mpek. Hey.
Hiyo point ni kali.
So all in
Aya, Miriam wewe pia mpek.
Mi, unajua point.
all.
Kitu ina happen heaven lazima.
Sawa. Wacha tubiri.
Na uchunge usiangushe mwenzangu kwa moto.
Hey, hey, hey.
So
We cheki, mnaweza ni host hapa hata wiki moja man.
Tunaweza buda. Tunaweza, wewe kwanza
hata mwezi.
Niishi tu na nyinyi wale wale.
tunaweza ishi naye kabisa. Unaona hata kamera wako bado amejazika yeye mwenyewe juu.
So unaona hakuna cha timeko ama oh Cecilia mnapikanga wapi ama Cecilia is so oh Cecilia ki umefinyika hapo lakini you don't talk nothing.
Imagine. Yeah.
Nothing, kwa sababu furaha yangu ni kuona familia yetu ikiwa pamoja. The same way Princess amesema aje, hakuna kitu kingine anajua isipokuwa kuona big family ikiwa pamoja and all that happiness yenye anashawiwa na brother zake na watoto wa Mariam wanampenda kaa sister yake. So I don't know anything else I can ask.
Na 2mbili kuna kitu umeongea kuhusu life ni vile iko. Imagine juzi nimefanya video fulani, nimeonyesha mafuta ya salad. Nikuulize, ikiwekwa kwa chupa ile imeandikwa whatever, ikiwe Elianto ikiwe nini, bado yote ni salad.
Coca-Cola.
Ikienda ipimwe huko imetolewa tu kwa hiyo kibuyu imepimwa. So eti kupika na salad tuwe ni maskini.
Nasema hiyo ni
Nani alisemanga hivyo?
Ah, bro, mi naweza penda sana ukam kwangu. I think kuna video ya kwangu. Mi nalala kwa floor. Una get?
Na ni interesting by the way, wacha niwaambie kitu kiko. Watu hawajaijua. Mazee kudozi kwa floor ni tamu mbaya.
Because I'm not good in bed. So
Buda, wewe una mistari wewe.
Hizo mistari lazima vijana waisikie, waandike kwa kangoma fulani.
Lazima.
Hiyo nani kali.
Imeingia poa.
Imeingia, imeflow.
Bro, mimi nalala kwa floor, kasi kwa floor, kwa kiti.
Bing.
Yaani hizi vitu zote mimi sina kuka, mimi I cook na kwa
Bing.
Meko.
cylinder kama hii.
Meko.
Cylinder kaa hii pole.
Sorry.
Kwanza yangu imesimama juu ya stool.
Eh.
Unajua the small stool.
Sasa unajua si ni wafupi tukiweka stool
Uli.
Nyinyi si wafupi, nyinyi
itakuwa hivi.
Uli.
mko down to earth.
Tuko down to earth.
Hiyo ni flow. Hiyo nani flow.
Kwa hivyo tusiitwe wafupi, tuite watu wako down to
Nyinyi si wafupi,
Mi ndio
earth.
mko down to earth, eh?
sema nyinyi mapumpum.
Mapungu.
Mi tu ndio nasemaga ni mapumpum, juu mupenda vitu pumpum na lakini area lazima ikuwe. Kaijaweza ati mosquito. But then nilihandwa na ma mosquito but ni sawa. Nilihandwa. Na najua bado nitahandwa.
So that's it, that's it, that's it. So mi napenda tu
Na unajua kwa nini 2mbili unaishi hivyo? Kama ni ukweli unaishi hivyo.
ni ukweli manze, wewe utaka ukamu kwangu.
Ni juu 2mbili unasaidia watu wangapi? Unasaidia watu wangapi? Mimi nishaona story yako bana.
Watu wengi manze.
Kuna siku nimekuona chuo fulani huko, sijui ni Siaya bana.
Watu wengi. Na si ati siwezi pata bed hata leo napelekea Simple Boy bed.
Oh, leo unaenda kwa Simple Boy by the way.
Naenda kuchukua bed hapo Bed Palace, nimpelekee kitanda.
Niliwatch hiyo interview.
Si ati sina kitanda.
Mazee ningetaka kumeet Simple Boy bana.
Unafaa umeet, anatoka Mombasa leo.
Kwa hivyo itakuwa usiku.
Itakuwa ako almost kufika.
Oh.
Maybe unaweza mcheki kesho. Kama utakuwa na time.
Hiyo inaweza kuwa poa. Hiyo iko poa, hiyo iko poa.
I hope hatujaweka majani mob.
Haiko sawa?
Unajua ukienda Rome unaishi vile Romans
Majani.
Manze.
wanaishi. So siku ile utaenda kwa 2mbili pia, inabidi.
Kama hutaki unaenda town nyingine.
Mazee chai imepoto.
Unamulika huko Miriam pia akicontrol ma bread huko akipaka paka.
Sasa unaona vile wanga wame nini sasa?
Anakaa mtoto wa Uswahilini.
Wame balance.
Mimi ni mtoto wa
Wewe.
Huyu ni chai, ule ni mkate.
Uswahilini.
Lakini sasa leo wamejidai juu chai nimewapikia. Leo hawakunywi hiyo.
Nimesema chai ya couples inapikwa na wewe.
Inapikwa na husband.
Hii ni chai ya family.
Hebu waambie kwa kamera, waambie tu kwa kamera.
Chai ya family.
Chai ya kapo zapikwa na nani?
Na wewe.
Husband.
Si wewe, tamka ile
Na husband.
Takid Master.
jina nzito. Ndio hiyo. Bila kusema Takid Master mazee bana, nyinyi nini mbaya na nyinyi?
Na Takid mwenyewe.
Si ndio husband?
Sweet husband.
Yeah.
Omu husband.
Hey.
Muhabi.
Omwana wanyola.
Hey, you guy man.
Dichuo. But then si vibe hivi kwa nyumba yetu.
Wewe ukiwa na wasi unaweza hata hauna saiki ya kwenda job hata bana.
Sasa waulize, sasa hivi nimekaa mtu mbili aungekuwa na kama. Mimi ningekaa tunawachunga ngoma zetu nini, usingizi kinishika ni hivyo. Kumbe stima ilirudi. So si tuko hivyo life yetu by the way. Alafu si vibe, unaona hii design? By the way, si ukani kama sister.
Si ati mna pretend.
Hapana, kupretend hata tungefanya hizi vitu.
Because I know people wenye ukienda kwao they pretend how peaceful they are. Sijui nani ndio ati sasa sisi ukata kitu, si ukata nyanya pamoja.
Unajua hapana, mimi nami upika ya ukweli, mimi nami upika ya
Huyu anashika, mimi napitisha kisu.
Ati akishika mkono na yeye anashika
ukweli.
Ni kama zile za keki hivi, ati sasa tukate keki.
Hizo vako si zetu. Hizo vako si zetu juu mimi hata kwa street utanipata eti juu sasa nataka kuonyesha nishike mama mkono. Kwa road nitamvukisha, kuna mahali nitamshika mkono. Mimi sijui kufake vitu bro. By the way, mimi ni mreal na chochote inatoka kwa mdomo yangu watu wajue ni ya ukweli. Niko hivyo. Na hata ukiona vijana vile tumemeet nao
Nimeona hii huko kwetu tunaita ramak.
Ramak, sasa unaona umenifunza Kijaka. Mimi najua tu ni lakini sasa sijui ramak.
Wewe ni mjaka bala. Hii inaitwa ramak. Hii ikizunguka sufuria alafu sasa uishike hivi
Kaugali.
Unaishikilia kupika ugali.
ugali inateseka mbaya.
Inaumia. Sufuria inagonga.
Siku hizi wanashika na gloves.
Ni kama tungekupikia ugali 2mbili.
Mi pia ni takid.
Hata wewe pia.
Sitakigi ugali.
Mtaki ugali.
Sitakiki ugali.
Wewe ni taki tutakigi ugali. Mazee vijana wanafaa wasikie mistari yenyewe. Wewe ni taki tutakigi ugali.
Zinawagoka.
Tunarudi huko kwa watupe mistari.
So 2mbili sisi hatujui kufake. Na ndio maana kuna mwingine angekwambia wewe chukua tu na huko kwa sitting, ama angekwambia bro sasa bado sikuje kwangu.
Mi nataka kwenda kuona chini ya bed.
Juu sitaki viti zangu zionekane hivi, sitaki nini. Sisi tumekuleta hata kama hizi plastic ziko hapa.
Mariam, nataka kuona chini ya bed hapo.
Nataka kuona chini ya bed. Bed hata unaona haijafungwa, si ndio mlango iko wazi.
Bed nayo, wacha hiyo waone next time.
Nataka kuona field
Hiyo wacha waone next time juu nawajua.
kwenye Takid.
Kwenye mimi hucheza Kasarani.
The battleground.
Nyulala
2mbili.
Hebu sikia si serious.
kwa bed moja.
Serious ndio
2mbili.
Yeah?
The battleground.
amekwambia.
The battleground.
The battleground is not yet ready.
Manze hawa sasa Takid ashavunja kitanda wewe.
Juu ameamka saa hii.
Yeye ashavunja kitanda.
Ndio maana waezi hama, hawezi.
Ushaiwachanganya sasa, mko tu pamoja bro, mko watatu, ni nyinyi mechi.
Hiyo question uliza, lakini hiyo kwa saa hii tunataka next time mafans wache wakae kae hivyo, wanaulizaga daily, si umeelewa?
Hapana. Hapana, wewe niambie mimi.
Tuwapee tamaa, tuwapee tamaa.
Wacha tuwape hiyo tamaa.
Hapana, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya exclusive. Unaona mpaka nimekuja kwa nyumba. Wacha niulize
Hebu waulize hao wenyewe.
Hii ya brown ndio tuweke hapo.
Waulize hao wenyewe.
wacha niulize before wapeleke mkate. Mshaijipata kwa uwanja sasa tu Unaelewa, unaelewa.
No. No.
Do you think it should happen?
No.
Mbona?
No, no, no. Tuko na heshima zetu. Wacha tupendane tu hivyo.
I'm not comfortable.
Hatuna heshima.
Tunapendana, but ikifika ni hapo jo, acha tu msero.
Unaona? Ikifika ni hapo, Unajua sisi young couples, hii ni ya watu wa majenzi.
Wacha tu
Watu wamezoea ku collab. Sorry.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Sorry. Watu wamezoea kukolabo, lakini sisi tuna collab tu in love pecs nini vitu kama hizo, but hapa kwa heshima ya tupu ya mtu, hiyo ni mtu na mume wake.
Haiko sawa. Lakini Taki ndio unataka aje, wewe unasema aje?
Hata mimi naweza sema hivi. Vako zangu ni hivyo. Saa zile nataka kudoze, sinanga kalenda yangu eti nitadoze wapi leo. Naweza ingia hapa kwa hao, si naanza kujibu, so relax.
Anasema kama unaweza taka kudozi na wote wawili.
Unajua ule mujibu majibu zangu. So hapana, naweza ingia kwa hao nimetulia, kitu niambie wewe fanya hivi.
Master mwenyewe.
Leo ingia kwa hii bedroom udoze huku.
Niongezee.
Siku ingine ananiambia ingia kwa hii bedroom. Hata naweza kuwa nimedoze.
Ndio joto na brown.
Kuna wakati Mariam alikuwa anaishi peke yake by the way. After mimi kupata injury fulani, nikaenda surgery nini nikarudi, ndio sasa niliwaambia waishi pamoja.
Niongezee. Hiyo utatoa.
Saizi ni 1 year tuseme pia.
Ama tutatoa. Niongezee ndio.
Tumekuwa tukiishi pamoja saa ingine mtu kivyake. So unapata naweza kaa kwa Cecilia mpaka hata saa 6 usiku nichomoke. Naweza kaa kwa Mariam hata saa 6 usiku nichomoke. Na sitaulizwa naenda wapi. Mimi nitakaa tu niende kwa hao. Na saa hizi vile wanaishi pamoja, ni mimi na decide nadozo wapi. Na mtu akisikia tu nimeingia kule room nyingine yeye anajua mimi si dozi huko kwake, mimi kanaenda kutamba na hiyo imuhusu.
Katambe. Lakini pia kuna time pia inatamba huku inatamba kule.
Inaenda both sides at the same time.
Both sides.
Pamoja nayo
Ikeja ni bedroom ngapi?
mbili.
Mbili.
Si kudanganya watu, ni mbili.
So kila mtu ako na bedroom yake na watoi
Yes. Watu hivi vile tu niliulizwa na kabla nimalize nikaambiwa si useme tu analala kwa sitting room.
kwa kiti.
It's true. Unapata wako kwa sitting, wako kwa kiti, wengine wanaweza ikata mattress yao hapo chini, but maboy wako na kwao. Kwao next time I think utakuja kuicheki.
Oh.
Juu ndio watu wa notice wako na kwao, najua saa hiyo ndio kitu utarudi ufanyie watu pia waone. Ya watoi wako kwao ni wapi, si mbali but think wako na kwao wakiwa watatu hivyo.
Ya maboys tu, si hawa wadogo.
Wanaishi. Unaona vile tuko na hii unity, watu wetu pia wako hivyo imagine.
Watatu ama wanne? Maboi ni wanne.
Huyo mwingine si bado ni nini ako chuo yetu tuko naye huku. First born wa Mariam ako form 2.
Oh.
Sasa bado ako home. Lakini hao watatu wanakaa kwao.
Oh. So kuna watoi bado hawayuko hapa.
Si wako hapo ndani. Hao wadogo umeona.
Oh, wote.
Watu familia yote iko hapo leo.
All right.
So juu kuna time watu wangu enda chuo. Juu in fact mu support sana homeschooling pia. Juu siku hizi mtu anza kuwa na talanta, tunaambiwa CBC. Akienda huko pia unapata ni vitabu vitabu, hata hiyo CBC hakuna kitu yote ya talent anapatiwa. So saa zingine mu amua naambia watu wangu kama unaweza taka kusomea home na pia unafanya talent zako kuna time fulani, well and good. Mimi si ule mzazi naambia watu hii ati akipata E namtetesha bro.
Wewe una feel.
Hapana, hiyo sio get past to success, ni yake.
Ni yake. Na hiyo si imaanisha ati hiyo ndio akili yake.
Na si failure.
Kwa hiyo kuna mtu tu hataki kuandika.
Jana si tulichop 2mbili, mimi nilikuwa Usenge Boys na Usenge Boys.
Ulisoma Usenge?
Na vile tulichop 2mbili imaanishi ati nimefanya kitu nilisomea. Unasikia kubite bite nini 2mbili?
Ya.
Si hapa
Na washo washo.
Twende tukae.
tunakuwaga free.
Twende twende.
2mbili alikuwa anasikia kubite. Ni wabebe, ni wabebe.
Karibu, karibu, hatujamnawisha mkono.
Usitense. Mimi sipendi kustaki ni pretend mimi sina wangi mkono nikikula.
Uko serious 2mbili?
Nyinyi unawa.
Sana.
Mi unawa. Mi kwanza kunawa ni sana juu I think pia kufunza wasee.
Si unajua zile zina
Oh, sawa. Juu tumesalimiana salimiana huko nje.
Na tumeleta mangori mob. Si unaona kuna mkate zile zilikuwa, si unaona hizo bado hazijaguzwa.
Takid Master.
Ndio uamini zilikuwa kwa nyumba.
Bado ziko. Sawa sawa.
Sasa huyu naye yeye pia utakaga food.
Inataka ngano, inataka ngano.
Sijui ni nini mbaya naye. 2mbili sasa unaona vile hii nyumba na watu wengi ndani. Sasa hii ni jeshi yote bana.
Jeshi.
Si mnipatie nini nipigie huyo simu. Nimwambie akuje akishe juu ya wifi.
Mm. Mm.
Najua stima zetu kuna vile zikienda, kuna nyumba lazima ziakishwe zao.
Mm.
Piga simu.
Na namba yake itabidi nimechukua siza.
Si sister yake.
Pardon?
Wasisikie si hizo waseme.
Si ni Sis Cecilia, by the way namuitaga Sis Cecilia.
Mm.
So mtu asijiulize kwani ni sister yake.
Oh, sis.
Hello, Joe.
Sis Cecilia.
Kigochne bana na obiomo kine bana stima nalalo duogo. To imagine mi sijui kwa nini siku hizi iko ipo mazee. Mwambie akuja hakikisha juu hata tuko na wageni hapa tulikuwa tunatumia wifi. Ah, thanks.
So nyinyi wote hamsikii Kijaka.
Hawajui hata.
Lakini mnajua malugha za mamadha.
Pia hawajui.
Wajua tu Kiswahili, English.
Na Kisapere kidogo, si ndio?
Ah, Kikuyu lazima ujue ni Kenyan language. Ni bado tu kuwa Mkenya.
Kwani Kikale si Kenyan language?
Yaani ni nation, ni kama ni language ya biashara nasema tu hivyo eh.
Ika national ya tatu, ni ya tatu, ni national
Juu kama mimi unajua naiongea juu nimezaliwa Juja, nimegrowia huko, so mimi huongea Kisapere yote vizuri.
Ah.
Familia yetu by the way inaongea Kisapere yote. Kwanza hata zaidi yangu. So watu hii nao wanajua Kiswahili, Kizungu na Kifrench.
French kiasi.
Oh, Kifrench kiasi ya.
Ni hao amjui Kichina, Kichinku.
Ah, hizo saa zingine nikiwafunza muziongea Kikorea nini.
Eh.
Na majina ndio wamechukua hizo. But this unaona hata mamedali zangu kitambo nikicheza game.
Hata nilikuwa nataka unionyeshe hizo mamedali hii umewina.
Hizo ni za miaka za kitambo mazee nikicheza mataekwondo nini.
Gold, silver.
Nimecheza magame mingi, kuna za kickboxing za hawa pia hata za hawa ziko hapo.
Tuziangalie hapo. Sasa kama hii hapa.
Hiyo ilikuwa ya mam. Ni mama, hizo za Cecilia. Unajua Cecilia amekuwa national champion for long.
Sasa Cecilia hii pia.
Hizo za kickboxing ni Cecilia.
Oh, amesomea kickboxing.
Cecilia ni coach wa kickboxing, amekuwa national champ for long.
Oh.
Mariam ni vile sasa wakati wa game unapata amebeba mtoi 9 months nini.
Oh. Oh.
Imekuwa ikimpata off guard sana. Lakini wote wametrain. By the way watakuonyesha. Isiko tu tunasema.
Nafaa tukutane kwa uwanja kidogo. Nione kama anakumbuka kitu.
Ndio hiyo. Kwa hivyo Cecilia ni coach pia bado wa kickboxing nini, alafu hao vijana pia ni macoach wa kickboxing, taekwondo na madance.
Ndio.
So mi niko na mbogi hapa. Ndio maana unaona saa zile hawaja react haraka, but ingeharibika pia wata react tu.
Unasomanga rada kwanza.
Juu, lazima utishe. Hata kama imerekodiwa iende niniwe, inasemekana hakuna kitu alidu. So ni muhimu.
Mpaka huyu amejua taekwondo.
Au sasa train. Huyu anajua huyu ni msanii sana kwanza jua.
Oh.
Hebu salimiana baba. Waambie kitu.
Say something.
Unaitwa nani baba? Hujaambiana.
Eh?
Brent.
All right. You know taekwondo?
Brent.
Ndiye ameingiza 3 years ndio? Ako 3. So ndio last born.
Na huyu?
Ongea wewe mwenyewe bana.
Big one, what's up? What's your name?
Peter Sebastian.
Huh? You know taekwondo?
Yes.
Can you beat me? Okay. We are ni msinsia. Kuna wenye
Uliwaifanya martial arts kidogo nini 2mbili?
Mimi hakuna kitu najua, nimewatch tu Jackie Chan zile kidogo kidogo za DJ Afro nini. Hizo ndo tunaweza tumia in case of anything.
Na sasa basi nitakuwa master wako. Naona niko na watu wengi wa kufunza hii maneno.
Si ndio? Takid Master ndio hiyo. Do you have like a favorite kid here?
Hiyo. Unajua hata siwezi sema.
Hata usiseme, wacha niambiwe na hao wenyewe. You feel kuna msee mzae ufavor sana?
Basi umefanya vizuri.
Imekonga tu the only princess tu kutoka kitambo.
Eh.
Si wana hivyo.
Hiyo naye inaeleweka.
Na nani mwingine?
Last last.
Labda last year tena huu brand.
Huu copyright.
Ah, hiyo inaeleweka.
Si eti kuwa favor.
Eh,
Jifa.
Mwanga nimebalance, ndio?
unajua vile
Hebu jibini hiyo.
vile mnaulizwa na kwanza na hiyo macho nikaa kunaweza kuwa na kawo kadogo mi nikishaenda.
Hapana, hapana, haiwezi. Haiwezi. Wanaweza explain. Timu ulikuwa na explain eh.
Eh.
Ni hiyo tu venye the only daughter labda anataka ana need kufanyiwa vitu more and more. Sasa inakuwa tu nika ameenda side yake kiplani vingine. Na last born tu ni last born, nyinyi mnajua lazima tu kuwe na difference.
Na kwanza daughter akiwa peke yake kwa machali wote hivi.
Inaeleweka tu daughter na last born, Brent hapo na Kanchi. Hao ndo wanapewa hizo extra extra. Lakini sote tuna ana share the love between all of us. Lakini kuna venye tu unaona hapo kando kando.
Wagwan. So mmesema nyinyi ni wasanii, ni group ama kila mtu anapiga yake kivyake?
Sina wasanii hapa hivi. Ni Jifa.
Ni G-Farm, it's a group tunaitwa G-Farm hapo unaweza tupata YouTube and G4.
G for what?
Sa hapo kwa G ni nyinyi ndo mna inaweza stand for anything you want for now.
God, God.
God. For now ili start ikiwa Githurai, sa ilikuwa Githurai family, lakini sa G standing for whatever you may want. Farm ni free agents healing masses, yani si hatupangwi na msee, si tunataka tu kuspread the love na the vibe tu kwa wasee. G-Farm up on all social media platforms, YouTube.
Uko na YouTube?
Hai, mambo.
Guys, click hiyo link iko hapo kwa comment section.
Waje.
Click hapo G-Farm, G-Farm, G-Farm miaka yote tunakam.
Pole, ulinipigia nikiwa class. Uko wapi sahi?
Tunakam. Bado hawajatusikia, wakitupea chance, wakitusupport walai.
Mi nishawapea.
Wakitusupport.
Mi nataka
Ametokea, itabidi ametusikia. Tunamrogea tu sahi sahi.
wacha watupe kinini kimoja hapo kwanza, kipambio.
Kimstari.
Sijui tukae hapa hivi. Tupe kipambio moja. Kipambio moja moto, simama Mama Trio. Mama Trio anapiga simu. Hello. Yes, yes.
Jo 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 jo.
Niko best kabisa. Mimi niko poa, wewe? Kijana ako aje? Vijana. Tunashukuru. Yes. Lakini huyo mimi unajua mafala kama hata si relatingi nao. Mafala kao si relatingi nao mimi. Sijui ulikuwa unataka namba yake ama? Aya, hebu acha nikutafutie nikutumie. Aya. Ah. Ah. Hata mimi unajua nisumbua, lakini sasa yo umpeangi attention. Ya, hapo nami ya haribu. Hebu acha nikutafutie nao. Hebu acha nikutafutie hiyo namba yake, siwezi ikosa. Aya. Yes.
Ndio hiyo sasa.
Matrio miao.
G-Farm, G-Farm.
Haya, twende nalo.
Aya, sadi hii ngoma tunataka kuwarogea hapa.
Yo, mzae ameenda na mic na anaongea na niko sure inashika hiyo sauti.
Bana.
Nyerere.
Na ametoka nje kujiexcuse ati ndio isisikike, so yote itakuwa hapo.
Ndio.
Kama alikuwa na waseti tutasikiza kwao.
Itabidi tujue tu.
Aya, ya.
Hii ngoma tunadai kuwarogea ni ya Takid Master. Hii bado haijareleasiwa hii, unaona?
Exclusive.
Hii ni exclusive and released. Ni kitu hadi ni mpya sana sana kabisa.
Pole bana.
Ulienda na mic, hiyo sauti yote imeingia hapo.
Lazima utaitoa.
Unajua?
Hiyo utaitoa hiyo. Hiyo nayo. Hiyo ni
Maybe kama ilipoteza signal ika nini?
Sasa utadelete? Ah, utajua hiyo ni kazi yako hiyo.
Nitaitoa tu, nitaimute. Nitaitoa.
Buda, washachukua chance yangu ni
Sasa tuko si kazi ni yetu sasa.
Matakid Masters hapa sasa.
Yo, turn me up on the headphones, bro. Check it. Dope Rich Kids.
Oh.
Wait a minute, ngoja.
Ndani ya kila culture nadai kuwataki ndo ajaribu kumaster my Jacob days with an Israel purpose. Only God knows what this my purpose.
Nimesikia ikianguka hapa.
Ilikuwa?
Nimesikia ikianguka hapa lakini sijui.
Umesikia ikianguka?
Angalia hapo tuone.
Inaweza kuwa nikiingia ama nikienda?
Itabidi waanze
Niona?
Aya, pause, pause.
Nikienda ama?
Ukitoka.
Ah, kwa hivyo basi kwa hivyo itachukua sauti.
Angalia.
Na mimi sija notice nilikuwa na mimi najua tu ni hii. Ulisikia wewe mwenyewe?
Hayo ni ya kushikilia. Unajua inakuwaga magnet.
Kwa hivyo ulisikia? Hebu angalia.
Exclusive mtu mbili.
Si ndio?
Ulisikia ungeniambia.
Kata kwanza.
Aya, aya, sasa hii ni G-Farm, G-Farm 101, G-Farm 44 hapo hivyo, unaona?
G-Farm.
Hii ni crew yetu ya 44, tuna represent 44.
Sasa hii tuko na exclusive hapa hivi inapatikana kwa hii saa hii 2mbili.
Hujaisikia?
Exclusive.
Hii ni ya Takid Master, humo ya mnaongelelea huku nasikia TikTok kila
The legendary. Sasa hivi unajua lazima useme the legendary Takid Master.
The legendary Takid Master, King of Polygamy.
Manzi.
Huyo sasa tumeamua tumtolee doba. Unajua sisi ni wasanii, tujaanza saa hii lakini ni vile mtu juu tuko underground. Lakini ndio time ya kushine.
Ay, mnaenda mkipanda.
Haya, sasa ndio hiyo, acha tuwachapie. Yo, turn me up on the headphones, bro. Check it. Dope Rich Kids.
BRT.
Yeah.
Wait a minute, God.
Shera ni ceremony ya kila culture, unadai kuataki ndo ajaribu kumaster my Jacob days with an Israel purpose. Only God knows why this my purpose. Unataka wote ni conform, wateke wote perform. Unataka wote ni conform, wateke wote we perform.
Web.
Unataka wote ni conform, wateke wote perform. Unataka wote ni conform, wateke wote we pop. Drop, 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 drop.
Drop, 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 drop it down low. At the drop, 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 drop it like that.
Ah, drop, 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 drop.
At the drop, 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 drop it down low.
Ah, drop, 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 drop.
At the drop, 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 drop it like that.
Shanti the best, msupa umeweza. Pesa ikikam nakuja na Tesla, walai siwezi lie, kuna venye umetesa, nadai kukuteka juu venye umezibeba. Top in the game nakuta finsesa, dem ni keki nimetat ni Irene.
Hapo nyuma
Bash ni yako tunalana pressure, team ni ya
Ah. Can't cheat, can't die. Niko na richness that money can buy. Drip too hard hadi my haters can dry. Call me king cause nikiwa sin aswaba ina turn to wine. Na bado your girl ana turn to mine. Na mamach na nkoja anadai kudine. Fine girl, back it up, pull it up, take it down, tuta connect online.
Unataka wote ni conform, wateke wote perform.
Perform, nataka wote, teka wote, we perform, perform,
Unataka wote ni conform, wanataka wote perform, wanataka wote, wataka wote, wataka
Tunawateka wote. Onyesha
perform.
wote.
tunawateka wote.
Now we are drop, drop, drop,
Ati drop, drop,
Anawateka wote.
drop, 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 drop,
Nawateka wote.
drop it like that. Drop,
drop, drop, drop, drop, drop, ah, drop, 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 turn it down low.
Nawateka wote. Nawateka wote.
that.
Drop, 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 drop.
Muperform.
Oh, S K S K Y K I N G.
Yo, yo. SKYKING.
Twin.
Mini gangster, Takid Master, the father, na wa rock na hii beat.
Ah, itabidi pull up, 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 itabidi pull up.
Hakuna vile iko sawa.
Waambie sasa wakuje waende
Yeah, twende.
Hakuna vile iko sawa.
wapate kila kitu mbele.
Ula.
Waambie wapate kila kitu mbele.
Twende, twende.
Acha tuende, tuende.
Drop, twende.
Waambie wapate, waambie
Asuku.
Wote.
usiwape yote wewe, wewe tulia wewe.
Ai.
Waambie wape platform.
Haya, sawa, sawa, tuwapate pale G-Farm, unaona Dope Rich Kids ndio ile
Unaonyesha kidogo wewe.
Spelling ya Jifa.
account pale.
Si ndio?
G-Farm ni GFAHM.
Waonyesha hapo. Dope Rich Takid.
G form one, dope rich kid.
Manzi. Waende hapo, actually nimepin link yao hapo kwa comment section hapo.
Mi yangu inaonekana itabaki imesikia kwa ngoma ikitoka.
Hiyo ni Mungu amekataa
Si ndio?
Ngoma inatoka.
msikize yote. Hiyo ni Mungu.
Unajua ni moto za wewe unataka kuwape kila kitu.
Ni Mungu amekataa.
Wataenda kuwatch unajua.
Amekataa.
Jo, imebaki imekuwa hivyo.
Yeah.
Muonyesha wote.
Hiyo ndio surprise yetu.
So nyinyi mafans wa hawa sisi ndio?
Perform.
Vibaya sana kwanza.
Manzi.
Mafans mbaya.
Wamesubscribe kweli, mmesubscribe kweli?
Chai, kitambo.
Tumesubscribe, tumesubscribe.
Ama mmesubscribe na account moja ya Takid Master.
Ah, ni kila mtu yake.
So mnaweza ingia all social media platforms. Kwanza hapo Spotify tumedrop album inaitwa Gfam Effect, hiyo ni ya drill. Tumedrop EP inaitwa Dishi, hapo tu tunaenda tu tunawalisha. Hapo kuna mlo tu more than enough. Na saa latest drop yetu inaitwa Back It Up, ni party anthem, ndo tunataka kushoot vida. Hadi labda mtaona 2mbili hapo, hatujui.
Si labda mimi niko ndani.
Ako inadi.
Ako ndani, mshasikia, mshasikia.
Msiponiona mjue hawakuniita.
Mshasikia, mshasikia.
Lakini invite ndio hii tumempea hapa, so ni yeye.
Manzi. Msiponiona ujue hawakuniita.
Ni hivyo tu, ni hivyo.
So wanasema hapa ndio nikosekane nikae mtu mbaya.
Tumempata live sasa.
Si ndio? Mna shoot video lini?
In the coming 2 weeks ndo tunaipanga, ndo tumemalizia audio, tukaamua tuidrop hapo.
Mnapanga nini?
Shoot, tunataka ikue shoot 2 fit yenye madem kwanza.
Dika tunajibu, ijibu 2mbili hivi, jibu 2mbili hivi.
Mimi na
Mnataka kuifanya, hata mngeweza kuifanya kesho hata lini, lakini bado ni pesa. Mnangojea mzae atafute pesa wa support.
That's the truth.
Tumbili yako hapa.
Cause mi naweza support pia bro, ama sikai kusupport.
Oh, hadi Si ati hivyo, si ati unasema hivyo.
Nimeongea hivyo juu Tumbili iko hapa.
Unaweza support.
Unaweza support.
Tumbili, wacha nikwambie, tumesupport watu wengi Tumbili. Si tumekuwa tukifuatilia Tumbili familia yote. Hakuna mtu akujui hapa mazee, na sisi tunachocha sisi na nimekwambia vida zako kutoka gani mpaka gani mimi yote najua.
Yeah.
Hadi ukienda hizo chuo nini. But then Tumbili si polygamous, lakini watu yako nao ni zaidi ya Takid. Na imagine anawatunza wote. So nyinyi sasa Tumbili, kusema ukweli, mimi naweza sema hawa vijana nimekuachia kwa mkono ile design.
Sasa we fanya hivi, hata usiongee mingi. Hii ngoma mnategemea mzae atoe video, mi nimeichukua. Sawa.
Shukran.
Kama mnataka si ndio?
Shukran. Tumeshukuru.
Mimi nimechukua hii project, si ndio?
Tumeshukuru bro.
Si audio mmesema iko sawa, iko ready.
Ah, yote iko ready.
Ready, uko ready on the social media platforms.
Sasa mtanitumia nisikize, mnitumie jina niingie kwa hiyo platform nisikize, ndo nijue video inataka ikayaje.
Sawa sawa.
Inataka maybe nyumba ya kifahari, inataka
Inataka
Yeah.
madem akina Akothee pale,
Ah, wote wote.
Kina Shanti.
Ah, kina Shanti.
akina nani hao na get. Si ndio? Mimi niwatafute akina Sidika, si ndio?
Kweli.
Akina Sidika, akina Pretty Vishi, una get inataka mamoti nzito nzito pale, si
kina Pretty Vishi.
Ni kweli bro.
ndio? Mi nikamnazo kwa kama convertible, niongee na maboys wangu akina Kenyan Prince.
Yote.
Wape convertible, mwache kuhang kwa kuna video nimeona mna hang kwa Nissan Note.
Nashukuru. Ah,
Kwa Nissan Note bana.
Lakini hiyo ndio ilikuwa inaongea.
Na ni mimi nimewaitia.
Hiyo ndio ilikuwa inaongea mtaa hiyo time.
Si ndio? Kabisa, si ndio? Ama yeah, kabisa, si ndio?
Shukran. Hapo tumeshukuru sana Tumbili.
So nani chairman?
Chairman ni
So utaongea na chairman. Chairman utaniambia ni
Chairman wa team Mafisi bado ndio chairman wa team Jifa.
lakini bado utatuachia
oh, ni mmoja.
Hebu sikiza kenye Siri amesema. Siri asema
Chairman wa team Mafisi bado ndio chairman wa team
Anasema nini?
nani nani?
G-Farm na ni Takid Master huyo mmoja.
Wendo chairman wa mafisi.
Team Mafisi.
Na mbona ukujagi mkutano wetu?
Buda sasa na sasa hivi lazima ni join Buda. Lazima ni join bana.
Ama wewe uko na age yako above, unajua?
Hapana, niko hapo sasa. By the way, hiyo lazima tuiongee. Hiyo chama lazima kwanza nataka nichaguliwe nikuwe chairman.
Because kuna vitu tuliaddress last meeting na manze ni vitu serious.
Na umeona ni kama nazifanya makosa ama niko tu sawa?
Uko tu sawa. Uko sawa. So hii video mnataka kuifanya lini?
Any day.
Any
Hadi kesho ikiwezekana.
hadi kesho.
Okay, saizi ako na line up mingi.
Lazima si hata line up mi sahi hakuna mtu na support, ni nyinyi tu na support. Actually niliacha kusupport wase.
Shukran. Sikia, tumeambiwa live.
Wamesikia vizuri.
Yeah.
Big up, big up, big up Tumbili for coming through.
Kabisa kabisa. Tumbili one love.
One love, one love.
Hey, umesema
For life, hapa Tumbili for life, Tumbili for
Tumbili for life, Tumbili for life. One love, Tumbili.
unajua
Wote wamesema. Wote wamesema.
karibu nitetemeke, nimesikia
Wote wamesema.
Niseme kitu kwa kamera. Last time nilisikia kulikuwa na Queen, ni Obina Queen.
Niue. Yeah.
Sasa leo nimeona kuna Matumbili Queen hapa.
Usitetemeke.
Sitetemeki.
We ni bro. Si ndio?
Tumbili.
Unajua kaka
Takida anaogopa kugongewa.
Hebu asimame na nyinyi hapo.
Leo tunamruka.
Takida anaogopa kugongewa.
ati Takida anasema nini?
Takida anaogopa kugongewa nini?
Leo ni sisi tunasifu, leo ni sisi tunasifu.
Na Tumbili one love. Tumbili eka hapa.
Tumbili.
Leo ni mimi niko.
Tumbili eka hapa one love.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Eka eka.
Inaekagwaje hivi?
Zote tatu.
Hapo.
Zote tatu.
Ndio hiyo.
Tunasifu.
Hata mimi ni join.
Wewe huwezi ingia.
Yaani mimi hamwezi, mimi Tumbili mazee.
Wewe huwezi ingia kwa sababu
Yenyewe leo nimeita Tumbili huku, kumbe yenyewe Tumbili amekuja kunichafulia bandi sana buda. Mwanaume ni kukuba, kompe ni kompe, roho safi.
roho safi. Si ndio?
Nimetii.
So huyu by the ni brother yangu huyu.
Mabro.
Hata tunafanana, hebu angalieni by the
So tunafanana, una get. Unajua kwa mabro lazima kuwagena mmoja ni mcute mwingine.
Mali safi.
So Gfam, mimi niliacha kusupport wasanii kwa sababu ya reason moja. Wasanii unawasupport, kesho vitu zikikataa kuwork wanakugeuka wanasema oh, unataka kuwatumia. Bro, mimi nimebarikiwa na God. Unaona?
Mimi ni mtu nimeenda mpaka Amerika nikarudi. Yaani ushaisikia mtu alikataa kuishi Amerika? Yeah? Mimi nilikataa kuishi Amerika na nilienda 2018 yote nimekuwa Amerika na nikarudi kwa sababu sitaki kuishi Amerika. Unaona? But wasanii ukiwa support wengine wanaanza, "Oh, unataka kututumia." Na mtu hata uingia ukiangalia ana kitu yenye unaweza tumia. Wewe tu Mungu amekutuma.
Unajua wengine hatutawataja majina, but kuna ile ya mwisho tuliona nyinyi mnajua ni nani.
So mimi siku hizi na support na sitaki hata ionekane. Watu wengi na support huko chini chini na watumia hata madirector na nimelipa huyo director namwambia ndo tu mrekodie. Usimuitishe hata shilingi. Unaona, mtu anakuja anawarekodia na ameenda, unashindwa kwani hataki kitu, mimi nishamsort.
But sisi 2mbili hii family hainanga pride yoyote nini. Sisi tukisaidiwa na mtu tunasema. Kwa hivyo sisi tuko tunakupatia tu hiyo time yako vile utataka kusema vile ama ni aje wamama. Sisi tukisapotiwa na mtu tunasema. Hatupendai kuficha tuanze kujidai hatukusaidiwa. So watu wameona kutoka mwanze kuimba, watu wameona mwenye amekuja kwanza kwa interview kwa nyimbo zenu na nini na mwapatie time yote mazee. Ni nani?
Kwa nini tufiche?
It was meant to be design 2 plus 2 ni 4 na sisi tuna represent namba 4. Ilikuwa tu ikuwe.
2 plus 2 is
Ndio hiyo. Sasa wacha niseme
Sasa ni 4 2 bado.
Si ndio 44 44 2 plus 2, si ndio hiyo? So awa say hiyo ngoma mtaniambia ni gani, nitaongea na director wangu. Hata si ati ni director wangu, director mi na feel anaweza wapea kitu nyinyi mnadai na location nyinyi mnadai na pengine manguna hiyo sheng bado inakuwaga.
Ngoma ni ya Takid Master. Kuna tunaelewa lazima kuna. Kwani 2mbili kuna Hawa sasa mimi nawaita 2mbili nguna. Nikiona
Waeke tu tunguna.
Tunguna. Nika kila mtu ni msanii.
So hiyo video wacha tuifanye around second week ya June, si ndio? Tujipange, but tukue in talks from today. Takuwa in talks na mzae, si ndio? Mi ni watafutie director, watafutie location, kama kuna maluku mtadai nini nini za hiyo video.
Kuna kitu nataka kuongezea before nisahau. Mmesahau kitu, mmekuwa excited mkasahau kitu. Second week of June tunataka kufanya birthday yao.
Birthday ya nani?
Ya huyu ndio first June, but sasa tunaisongesha mbele. So I think the best idea ni hiyo day bado mkishoot bado ndio
Oh, kwa nini mnaisukuma mbele?
Siko tu first.
Tutaisukuma mbele Jumaa lazima
Oh, mlikuwa mshoot first June.
Ilikuwa sherehe.
Ilikuwa idea kaa hiyo, time tulikuwa tu sasa.
Oh.
Sasa tulikuwa naichapa second June.
Sawa, bado inawezekana tu. Nijipange leo na kesho, madirector wangu nini nini, ma stylist nini nini, si ndio? Nyinyi mtanipea idea mnataka, alafu mimi nione vile
Bado si kama unaweza tupandisha bado stage bado tuna appreciate sasa
Hiyo ni swali bana.
Mswali. Ni vile show yangu next iko mwezi wa 10. Sio mtakuwa mko sawa sasa, mshakuwa mastar.
Mjibini hivi, afai kuwauliza si mtakuwa mme. Ni nani anaweza okay, nyinyi lazima mweke bidii. But hata mkiweka bidii nani atafanya watu wajue kuna ma GFAM?
2 2.
By mwezi wa 10.
Sasa ni 2 4.
Hata tu nne ama tuwote, si ndio? So mi nimependa vibe yenyu sana, si ndio? Mi nimependa the Takid family. It was amazing though mliniekea breakfast na sijui nani ameikunywa.
Tumeweka moto.
Oh, karibu.
Yako tumechemsha. Yako
Si ndio?
Kunywa behind the scenes ya time pia.
Si ndio? Mi nime appreciate sana, si ndio? Mi nime appreciate na you are a blessed family.
You're welcome again, you're welcome again.
Manze mi ningependa tu hata mafamilia zote huko nje zikuwe na vibe kaa hii ya Takid family. Si ndio? Big man, unasema nini tukiexit?
Buda musema tu hivi. Yenyewe mimi nimeshukuru kwanza, nimekuwa fan wako for long. Wale watu wote nimekuwa nikiwa admire, sijui ni kama ilikuwa imeplantiwa this time niwapate. Cause nimeanza na Obi, alafu sasa wewe, sasa mi hata sijui mazee, hata tuna furaha ingine kwa hii nyumba hata
Double blessings, double blessings,
Double
Then sasa kitu nayo mafans yenyewe jo.
Enyewe jo, enyewe mazee mkuje kwa defense yangu bana. Yaani Tumbili amekuja tu mazee bana akanigeuzia. Enyewe imeniuma lakini itabidi nizo.
Izoe.
Inauma lakini itabidi Lakini by the way, kuwa humble ni kitu ya maana, discipline ni kitu ya maana.
Izoe.
Vijana ni wale ya discipline. Hii ni familia ya martial arts. So naweza pia ambia wazazi huko nje wa enroll watoto wao kwa martial arts kutoka the age of 3. Si uchukua watoi kutoka hapo kwenda juu. Kama ni madem pia wanaweza train juu ya defense yao, juu hapo nje siku hizi hujui nini itaendelea. Unaona? Alafu pia martial arts inasaidia kwa discipline sana. Juu hii family imekaa pamoja hivi juu ya discipline. Hata ukiangalia watu hiyo wakiongea nini na nini, hata vako zao unaona tu yani tumeingiana vizuri sana. Hapa kuna cha buda madha, kuna juu kuna wale mabuda wanalea watu hii design, mtoi akiona buda ako ile design ya amejikunja. So wazazi, talent ya mtoi ukijua ni gani, tafadhali muuplift. Siku hizi si kitabu pekee. Kitabu yenyewe jo inalingana ni kitabu ya Kenya siku hizi ni unajua nani. Kwa hivyo kama mtoi anaweza kuwa na talanta na umsupport afike kwenye atafika, hata kama itachukua miaka 10 ama 20 atakuja kufika. Kuvumilia ndio kila kitu.
Msisupport tu Willy Paul afike juu.
Kuna kitu nimesahau kusema.
Msisupport yeah.
G-Farm,
Kuna kitu nimesahau kusema. Kuna kitu tumesahau kusema. YouTube yetu, YouTube account ya hii family. Na hiyo Tumbili umake sure umetunini pale. Okay, siwezi kuambia vile wafanya kazi yako but tunatry kunini.
Ime.
Ime vizuri. YouTube yetu ni The Takids. Hata ukiandika Takid Master 01 unaongeza The Takids pale ndio utapata YouTube yetu vituko vya family. Lakini ukienda tu kusubscribe kwa YouTube Takid Master utapata zile zangu za zoezi. But ukitaka kuona zetu za family, Vitu zenye saizi tunafanya kudance, kufanya nini, tuna vlog vitu zetu, unaenda kwa Takid Master 01 ama The Takids, there tutapata kila kitu.
Za family.
Mazee tunataka kuwatumbuiza hii Kenya wenyewe. Na sisi ni wa real, hatuta fake.
Kabisa, kabisa.
Tutaonyesha vile iko.
Kenya Power wamefanya ile kitu. So manze imekuwa real sana manze hapa ndani ya Takid family pamoja na Mandume hapo G-Farm. Kwa sababu G-Farm nimewaambia nitasimama nao hapo kwa video. Sasa na Takid wewe nimekununulia mkate.
Na tumonster hivi. Baadhi anajua.
By the way,
Mkate na tumonster juu anajua yenyewe nahitaji.
Energy.
We, lakini sijasema ile ilisemekana kwa Obi eti sijui nini ya stima ati pamolu pamosuna talosuna sijui nini. Lakini si eti wewe pia umekuja na vako ya moto uniongeze power bro.
Mimi hapana, mimi mimi nataka uendelee na nguvu yako ile umekuwa ukimaintain.
Ilikuwa tu ya energy, si ndio?
Inaitwa Takid Energy.
Bas. Hakuna ingine ya kuwa ya mahali.
Si ndio?
Good.
Sawa, madem, we ndo leader wa dance. We ndo leader wa ladies in the house, si ndio? Sasa nitakutumia 3,000 utashare na ladies.
Hadi jana ilikuwa birthday yake juzi juzi.
Oh, jana ilikuwa birthday yake.
Ndio hapo. Juzi juzi ile ilikuwa juzi juzi.
Wow. Happy birthday to you. Sasa mimi nitakununulia keki ukule na your fellows ladies. Hii ni ya madem peke yake. Sasa huyu ndo chairman wa madem hapa ndani. Yeye ndo chairman wa madem. Tamwekea 3,000 nyinyi mtakula na yeye. Ukiamua wape thao thao ama wape mia mia.
Sawa.
Sawa.
Hiyo ndio
Si ndio?
Mazee tumeshukuru Mungu.
Hiyo ni ya birthday yake.
Thank
Ya
For the first time kuna vitu vingine tunaona msiaisikiza.
hey.
Okay, nikimalizia mi simalizagi story. Lakini the more unazidi kuongea hata mi bado nitaongea. Na ndio maana simalizagi hadi.
Wewe ndo mwenye nyumba bora.
Na ndio maana
Niponge nisiponge.
simalizagi story, ndio maana hata kuoa simalizagi. Kila kitabu simalizagi.
Hiyo maliza bro. Hiyo naweza kusaidia. Hiyo maliza, hiyo summarize.
Utanipeleka hiyo nini? Lakini si unajua kuwa chairman huko lazima.
Sijui hiyo light tutafanyaje you guy. Siku au hauna power bank?
Sina power bank, nimeacha kwa gari.
Samulika na hii basi. Takid lazima mulikwe bana.
By the way, kumbe unajua hii complexion mazee. Sipomulikwa na itakuwa tena
Manzi. Najua naitwa Takid ta lakini
Inabidi utupe verse kiasi.
Zimekuwa ngoringori huko ndani kwa kitchen.
kuna giza.
Kwa kitchen zimekuwa zaidi. Anaitwa Takid lakini kuna giza.
Hiyo kwanza double entendre, taa ya light. Taa
Sikia vile wana discuss.
Ati taya nini? Hebu semeni mnachongoa mbuyu.
Ati unasikia amekamna double entendre juu ni 2 2, ati taa ya black na taa ya kumulika.
Lakini unajua yeye ameshika rangi. That's why anaitwa Takid.
Hiyo sasa.
Unajua so ile taa ya lami, ile taa TAR.
Kali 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 kali. Hadi nataka kusahau bana.
Lakini hawa ni wakali kuliko kali.
Unakaa sana, unakaa sana. Unakaa sana.
Nilisema ukweli, nilisema ukweli.
Lakini the truth. Kweli sana.
Ndio.
Tunachora sana, tuna graph.
Ndio.
Hiyo buda hadi nimesahau mpaka kusema nini.
Huyu unampanguza jasho na amenyamaza na sweat. Bro, ana sweat kunyamaza. Wewe unafikiria sana.
Anasikia raha.
He's a good boy, he's a good boy. At least uko na all kinds of kids wenye wametulia, wenye wako hai.
Na unajua 2mbili kitu fani, hata mimi nilikuwa kama mtu hii, nilikuwa nimetulia. Hata sijui nilitoa kiherere wapi.
So unasema huyu
Ama ni sisi.
Ni uzazi. Bro, uzazi.
Ni I think, oh yeah, ilibidi nisimame nao, lazima ningechangamka.
Uzazi.
Juu si pia umeona matakids wengine hapa ndani.
Nimeona.
Usha
Ni mwazumu.
So watu waelewe tu. Itabidi. So nilikuwa nataka kusema kitu lakini 2mbili amenichanganya.
Ameroga.
Mi ukuwa hivyo, mi uchanganya wasee. Niko hadi na mix yangu, by the way.
Niliwatch nini yako yenye ulikuwa umetoa, sijui niliwatch lini, nikatry kuwa show ni kama last year, hadi last year or this year. Ndio niliwatch hiyo video.
Last year maybe.
Niliwatch.
Niko na mix yangu, mi uchanganya watu.
Na mazee tutumie bana, lazima tuangalie bana.
I will.
Juu labda ukitaka saa kufanya nini inaitwa nini? Remix. Vijana wasikose. Na pia another thing, kama unataka saa zingine unataka kutoa ngoma na pia unaweza taka watu wanabanjuka ndani kiasi.
Nimenotice madansa.
Hiyo ndio mbaya zaidi.
Madansa, si ndio?
Hiyo ndio zaidi, yes, hiyo ndio zaidi. Pia hata tumefanya mambo zingine kama za Obi Welo Welo, tumezifanya mob. So tuko sawa buda.
Zicheki.
Lakini mimi nami mtu akitaka maana ya elbow mazee, ngumi zitembee, magoti zitembee nyejo. But then hapa Kenya hakuna mtu pande ya martial arts, hakuna mtu ako juu kata Kid Master.
Ndio sasa.
Unasema wajitokeze washikanishe.
Wajitokeze waseme. Ndio maana ni si siri.
Mimi Si ati wajitokeze wajionyeshe, wajitokeze washikanishe.
Ndio hiyo. So ndio maana mimi naitwa Takid Master. Hiyo jina watu wamekuwa wakiniulizia. Takid ni Taekwondo kid. Nilianza taekwondo nikiwa the age of 12 years. Na by 17 kwa national team. Na nimeanza kufunza watu huko Dandora. By the age of 26 nikakuwa national coach wa kickboxing. 36 nikakuwa guka. Na from hapo bado nikakuwa president wa kickboxing mpaka wa leo. So hiyo ndio maana naitwa Takid Master.
Takid Master.
So watu waelewe Taekwondo kid. So ikakuwa Takid Master. Jina yangu kamili niwaambie mtaka kujua, tuma tu M-Pesa utajua.
Wape namba yenye wanatuma.
Oh, by the way, si hata kunini, namba yangu ni sifichagi 0716 859 113. Namba yangu ni 0716. Okay, stoki Homa Bay. Stoki Homa Bay, lakini naweza sema hey, mazee Simple Boy zake noma. Okay.
01.
01.
07 yako.
Oh, 0716859113. Lakini Steve, by the way, utaniambia vile uzisema.
Ndio hiyo.
Zako ni kali. So alafu kuna kitu kingine before mimi nimalize, si hatunanga eti Takid lazima amalize pia. Hawa hawajapatiana nini zao za TikTok na nini.
Watasema kitu.
Mi kwa TikTok ni hiyo ndio ya family, Takid Master 01. Mkiona Takid Master 01 si ya Takid, ni ya family.
Ya family.
Takid Master 01 ni TikTok. Alafu Takid Master 01 The Takids kwa YouTube. The Takids lazima iko hapo. Ndio utatofautisha juu ukiweka tu Takid Master 01 itakupeleka kwa ile ya zoezi, na kuna hiyo Takid Master 01 The Takids. Sasa hiyo ndio iko na vlog zote za family na kila kitu yenye tunafanya zenye mnataka kuwatch. Na very soon wengi wametuambia, 2mbili, wengi wametuambia tuanze kuact vitu. Waone real juu wana enjoy, I think vile hii family pia setup yake iko. Tutawaanzia. Na hiyo si 2mbili atatuonyesha pia vile reality show lazima tuwafanyie.
Reality
So mimi nimemaliza pande yangu, so hawa wote wanaweza patiana pia zao.
Asante sana mheshimiwa. Wapi makofi ya mheshimiwa Takid Master? Tutakuja kwa Mariamu ama ni Miriam?
Mariam. Haya, mimi ukinipata hapo TikTok, pata hapo TikTok ni Mariam Takid 01, Mariam Takid 01. Utanipata hapo TikTok.
Unafanyanga nini TikTok?
Na dance, na show love na mpenzi wangu.
Na
2mbili ama nani?
Ah, we si.
Tuseme nani?
Ah, mwenye amekuwa akionyeshwa before.
Takid Master.
Mwenye amekuwa akionyeshwa.
2mbili, leo ni 2mbili basi.
Leo.
Na kudance hivyo tu.
Haya.
Mi ni TikTok naitwa Cecilia Mora 01. Tuna show love yetu ya family, tuna vlog vitu mingi, love yangu na watoto wangu. Watu wanauliza, Cecilia, hao ni watoto wako? Ni watoto wangu. Ni wangu wote. Five, a mother of five. So TikTok niko Cecilia Mora 01, YouTube ni Takid Master 01. The Takids, yeah.
The Takids. Ah, si nyinyi ni GFAM tu hivyo hivyo. Yeah, so iko tu hapo hapo kwenye screen.
Bado tuko na TikTok individual.
Oh, yeah, individual.
Shizi 101, Shizi 101.
Yangu ni DIKAT, Dkat Kushi hapo hivyo, unanipata hapo na wabamba all types of content, ikue family, ikue POV, ikue dance, ikue lip sync, yenye mnadai mkam, unanipata hapo hadi mziki bado.
Ndio hiyo.
Yangu ni Prince Uli. Unaweza nipata hapo TikTok kama Prince Uli. Yangu ni mambo na adventure na kukaa na family.
Mzee wa adventure. Mzee wa adventure.
Prince Uli ni Uli ni ULLI. Alafu Prince sasa si mnajua hapo.
Mzee wa adventure huyo.
Ami hadi sitabonga sana, jina langu ndio hiyo hapo. SKYKING.
Hey.
Sasa TikTok niko naitwa hivyo bado SKYKING. Mimi ni dance, muziki, TikTok mambo yote, si unajua tu hadi hakuna kuchagua.
Ndio hiyo.
All content, all arts. Mimi ni artist in short.
Manze.
Oh, yangu ni mainly Kanchi, it's only about me. Mainly me, the only princess in the family.
Wow.
Pata vlog yake hapo, hiyo ndo latest tumedrop hapo kwa The Kids, vlog yake ya birthday mnaweza pata hapo hivyo. Enda muiwatch muone vile kulienda.
Si ndio hiyo?
Yeah.
So thanks so much, tuta link up na hii haina handle.
Ying ako na handle. Ying bado ni family, the Takids.
Yeah. So guys, thanks so much for watching. Click the link in the comment section. Subscribe and watch more about the Takid Master family. Si ndio? 01.
Na kuna watu waliniuliza twin wangu wako wapi? Ndio huyu twin wangu.
Yeah, manze. Na tukiwa na wewe lazima tu win, si ndio?
Yeah.
Kosi ni matwin. Si ndio? Si ndio? Kabisa kabisa, kata hiyo kitu.
Watu wanaitaga tu.
So guys, nani Sky? Wewe ndio Sky.
Ndio Sky.
Sky ndio treasurer wa Wa Kanchi.
Kanchi.
So nilikuwa napea Kanchi birthday gift yake ya 3000 as I promised, na huyo ndo cashier wake, treasurer. So treasurer amenipea namba. Angalia jina imetoka.
Sungpa.
Sung Park. Sung Park. Sung Park ya Huma.
Huma sana jina.
Hao watu wana majina za Kichinku.
Juu sasa huyu ni Sevia Lee ya Huma. Ya Huma ni yangu. Then huyu ni Sung Park ya Huma.
Ya katikati isemekani na ni Kilio.
Ni Kilio. Then yule ni Ting Yang Takid Junior. Ule sana Takid na yake alikuwa ID Takid pia.
Ting
Ting Yang Takid.
The original Takid.
Oh, sasa ni original.
Sasa mi yangu ni nickname. Then ule firstborn wa Maria, oh, tumesahau. Kanchi hapa. Mama, pole. Sasa Kanchi hapa ni Milka, jina mama, alafu Kanchi. Kan alafu chi, chi ile ya energy from within.
Kanchi.
Energy from within. Chi.
The chi.
Alafu saa ule firstborn wa Maria anaitwa Uli Hemstetter. Uli Hemstetter.
Uli.
Alafu huyu mwenye anyamaza second born wa Mariam anaitwa Peter, si Peter, Peter Sebastian, jina ya Kigermany.
Peter.
Peter Sebastian.
Oh, sasa hawa ni Wajerumani.
Nyumba ya Mariam ni Wajerumani wote.
Wajerumani.
Huyu ni Mwamerika, huyu ni Mwamerika Mkikuyu.
Oh, sasa ndiye ameingia Amerika huyu.
Sasa huyu anaitwa Brent. Sasa ye Brent, alafu jina ya guka yake baba wa Mariam jina ya Kikuyu Warashi. So yeye ni Brent Warashi. Kwa hivyo yeye ni Mwamerika Mkikuyu.
Oh. But then aka Black American, you guys.
Black American, si ndio?
So Umesikia majina za hii nyumba sasa?
Si anakaa Black American. Hata mpaka ako na nice hair.
Hii yako sasa itabidi basi sasa hii
Msimunyoe.
Kompe, unaona kompe itabidi.
Huyu inakaa punishment ya kupewa ni umunyoe, lakini ukimnyoa umemmaliza.
Ah, huyu anyolewi.
So mazee familia.
Brent. So hapa ndani kuna
Nani 2mbili ni wa kusema na Amesemaje saa zile anafanya nini?
Kutenda.
Amesukuma, amesukuma.
Amesukuma na imeonekana.
Nilisema nimetenga za mkate, si umeona nime Tukasema Kanchi lazima akule baadhi, si mumeona? Amekula hajakula?
Amekula.
Alafu sasa baadhi ingine inafuata ni ya nani? Si tarehe ni 1. Tunatenga tarehe 1 ikuwe ni siku ya kushoot video.
Inalingana 2mbili ni president wa nini? Juu unajua president wa Mafisi ama ameninyang'anya hapo sasa.
Taki, 2mbili for president.
Sema president.
Mimi ni president wa Takid Nation.
Amewakilisha.
Hiyo ni kali. Hiyo nation ni kali.
Si ndio hiyo? Iko sawa.
One love.
Thank you, thank you.
One love, one love.
Peace.
Iko fine, iko fine.
One love, mazee.
Haya, sasa hapa tuna introduce the Takid family. Tunaanza na mzee mzima. Takid mwenyewe.
Sasa Fresh mazee.
Eh? Alafu anaweza Cecilia.
Cecilia kwa Mora.
Maria mwenyewe.
Hapa hiyo.
Big man. Yo yo. Fuatana vile walizaliwa huko.
Baby girl.
Huyu naye ameharibu lakini.
Ameruka
Unajua tu mambo ya last born.
Amesema yeye si wa mwisho.
Si ndio?
Ameruka mwenzake.
So asanteni sana for hosting me. Nimeenjoy chai. Ni kitambo nikule mayai. Hiyo mayai imeslap.
Kuja hiyo one month kule kila siku.
Unaona?
Unaona Takid?
Eh?
Kuja hiyo one month tukae kule kila siku.
Si ndio? Mimi nataka kuishi na nyinyi walai.
Unaona Takid mwenye ana glow. Unaona? Kukulisha mayai daily.
Ah, iko sawa, iko sawa. Eh. Tupige mboto.
Safi, safi, safi.
Pigeni viatu vizuri. Mamit manyien.